Tribe Dala mnakuanga wapi?
Wapi, yeah.
Then I was like, tuko Kisumu. Hey, mi nadhani nyinyi mnakuanga Nairobi. Before nianze kufanya podcast, I was acting na doing comedy.
Kenya kila mtu ni hilarious.
Yeah.
Na mbona nasema kila mtu ni hilarious? Endanga tu comment section za wase.
Comment section. Kuna kitu wasee hawajui, nimekuwa Kisumu culture ikianza.
Unajua when you have a new idea, wase urush up ati mtu yote tu mwenye amekaa unaweza mweka kwa crew yako ama kitu ka hii. For me I feel like take time, mse.
People have ideas in this town, but they're not consistent and they're very lazy. If I have to remove you from something in mi nachukua time yangu na bill, nitakutoa.
If we've been competing all this while and it's not working, mbona tusijaribu kitu ingine?
Yeah, collaborate. Yeah. Hii town watu wanajua unafanya hii, but they don't appreciate what you're doing.
They don't really appreciate it.
Msee anadhani hawa wasee make do ama hawa wasee wanajinice manze.
It's crazy.
Ya kujinice bado haijaanza kukaa. Kama wasanii, hizi podcast zetu za Kisumu ni zenyu. But the industry yetu inaamka yenyewe kama uoni.
We zidi kulala, we lala tu hapo.
We kama uoni, we lala tu.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. Na leo tuko na collab na Tribe Dala, man. Amor is in the house, majamaa.
Kali.
Mnasemaje, man?
Yeah, tuna neno manze.
Hii ni crazy bana.
It's very crazy manze.
Hii ni crazy.
Nice seeing you manze.
Nice seeing the guy finally, man.
A long time coming. It's okay, it's okay. I appreciate you guys for inviting me.
Si ukuona tu kwa screen.
This corner. Huh?
Si ukuona tu kwa screen tunasema.
Asi tunakutana huko field ni by the way, hatujai kutananga na wewe direct.
Walai.
Sidhani ka tumekutana.
Maybe tu zile za kupitana pitana ama kitu kaa hiyo.
Maybe, na sidhani ka nimeiona hii sura. Maybe tu kwa mtandao tu venye pia.
Vile inafaa. Vile inafaa. Hivyo ndo vile inafaa, man. Wase chini ya maji ndo inafaa, man.
Hapo tu kwa mtandao.
Wase wakuone kwa mtandao lakini kwa grao.
Kabisa. But mimi tumepitana kwa my events actually.
Inakuwa ngori. Mimi na wewe?
So kama jakam mi ukam.
Yeah, hajakam. But that's why, because kuna events naenda, nitakutana na Oscar, then nikifika hiyo event napata
Yeah. So
Ka nini,
unapata
Oscar hakuwa.
I think event yenye tulikuwa tupatane ya kwanza ilikuwa nini? East African Poetic Hour.
I was there.
Yeah. So nyi mlienda mka set up. See, hiyo day tulikuwa tunafanya, nilikuwa na edit, yeah.
No.
So I was to be there earlier, but tukafika huko around 6:30 ish there about. Tukapata nikaa nyi mshatoka.
No, sisi tulifika pia around hiyo time. Because unajua hiyo event watu walidhani itaanza mapema.
walai.
Wala haikuanza mapema hivyo vile nilikuwa nafikiria.
East Africa Poetic, oh, ya nini?
Poetic Hour battle, yeah, nini?
Oh, ya nini?
Yeah.
Watu walifika. By the way, I thought you guys mnafika because tuliambiwa ni kama collabo.
Yeah, kulikuwa kunafaa kuwa na hiyo nini.
So venye tulifika tukaset, then tukauliza nyinyi mtaset wapi? Wakasema tutatumia hiyo setup moja kushift.
Yeah.
But sikuwahi waona hadi nilishangaa.
Yeah. Tulifika late, man. Hiyo ndo time nilikuwa na shida na KPLC, sijui kuna transformer yetu ililipuka hapo hivyo for like how many days?
Oh.
4 days to a week hapo. So kuedit nikajiambia bro, nisipomaliza hii edit inamaanisha episode ya Sunday haita drop.
Haitatoka, so ikabidi.
So ikabidi niende nifanye ni edit kwa ofisi. But uzuri nilimalizana nayo tukafika huko 6:30. Tulipata
So 6:30 ilipata kaa tunatoka. Maybe tulitoka around hapo 5 something because tulikuwa tunaenda event ingine tulikuwa nayo already yenye sisi ndio tulikuwa tunaenda kucover.
Ah, nice. Ilikuwa oh, hii ya Vibe Fest ama?
Ilikuwa tu huko Mamboleo, ilikuwa live band fulani.
Oh, Adasa. Manze jo, hiyo place muna market fit, man. Big ups, man. Kitu mnafanya na hiyo place inaweza.
Anashukuru.
I think nafaa actually mwenye hiyo place aliai ni invite hapo.
Oh.
Sijaipata tu time kukaa huko, sijui mbona.
Kuja bana, kuja.
Nitakam. Kwanza on the 18th, hiyo nini yenyu lazima tukam. Tribe Dala Experience.
Manze,
Yeah.
hata nataka mkwe panel man. Tunataka kuwa na live podcast session hapo.
Hey, live itakuwa crazy bana.
So nataka to engage na audience wataka.
Ah, crazy, crazy, crazy.
Then so nataka
I think hii kitu ni ku if we embrace collaborations more, tunaweza enda mbali.
sana.
Yeah. So mi nilikaa nikafikiria, wacha nitafute Tribe Dala wakam. Tuone vile tunaweza piga gumzo hapa na pale. Na maybe next time nyi pia mnaweza tuita hiyo side yenyu.
Ah, very nice, very nice. Yeah, kitambo tulikuwa tumeanza kuengage na Hawi about hizo ma collaboration.
Tuko Yeah, do you know actually unajua tulianza hii thing, the podcast thing in 2023. Nikachukua break fulani for a year. So 2025 ikianza tulikuwa tunataka kurudi.
So nikauliza Awi. Awi was actually the first co-host. Kamuuliza, "Hey man, sasa vile si ni millennials hapa hivi, unaweza tafuta ka Gen Z fulani?" Akaniambia sijui alikuwa amekuengage ama kitu kaa hiyo.
Mi pia nilimuengage because pia unaona kuna time nilitaka podcast yangu ikuwe lively. So ilikuwa inabidi nianze kutafuta wasee. Sasa we ni bahati tu ulitangulia kuchukua Hawi because mi kuprolong kumchukua tuanze kuwork pamoja.
Yeah, man.
Yeah. So ikabidi nikaona, ashafika ideal, nikasema, haina ngori, tunaweza collaborate tupande.
Yeah, man. Yeah, man. Sahii ako Nairobi, man.
Ali travel.
Yeah, alienda Nairobi.
Hawi wewe, Hawi, hujaniambia umetravel.
Ishia Nairobi. Nini nani aliniambia last, Ombuti. Ombuti pia unajua ni mtu wake hivi close mbaya sana.
Oh, sijajua hiyo, sijajua Hawi alitravel.
Yeah. Yeah. But ni mse fiti, alikuwa co-host fiti. So mi nilikuwa najua Gen Z, akaniambia, ah, huyu mse pia sasa tena ako na podcast yake, italeta kitu kaa conflict of interest ama kitu kaa hiyo.
Ama pia unajua when I'm building the other side, we are building here.
So
We can only collaborate on the projects because tukikam to work pamoja inabidi one lazima
yeah. True. Actually, that is it, because mmoja lazima afunge yake, which is crazy. But the moment unajua uko na community yako, si pia tuko na community yetu, but it doesn't mean that community yako inaweza kuwa interested in our content or the other way round. Yeah.
Fans ni same.
Ni same, man. Plus Kisumu is big na tunataka pia to grow the community. Hii mchezo yenye wasee wanatufanyia fanyia, wanatupatia the short end of the stick, man, haifai.
Kwanza hata watu recognize.
I feel like hiyo recognition iko, but kuna, yeah,
But denial. Hawaoni.
wako like, ah, hii kitu haiwezi kuwa inafanyika Kisumu.
Ama hata kama inafanyika, wala hawa watu hakuna kitu wala hakuna impact ya hawa wasee hapo.
Yeah. Ah, hao si ni watu, yeah. So pole pole tu, man. But I like what you guys are doing with Tribe Dala.
Yeah.
Mlianza when nini?
So Tribe Dala, idea ya Tribe Dala ilianza funny because nakumbuka nimeanza ku work on it on 2020, but not as Tribe Dala.
Yeah.
Nilianza ku work on it as African Real, where I was trying to bring creatives together to work on different projects together.
Yeah.
So the first podcast we did was African Real Podcast.
Yeah.
Yenye ukisearch utapata something African Real Podcast.
Yeah, niliona hizo content zenyu za kitambo, man. Ilikuwa crazy, yeah.
So tukigrow, then one day I was just like, for people to start engaging with us, lazima to find a way yenye our name ikue something yenye msee akisema mtu hawezi sahau. Ya pili, mtu anaweza relate na wewe from a region or something.
Yeah.
That is how we ended up like, manze we tafuta jina unaona inaweza work, we tafuta, watu wakatafuta. Then ideally nilikam na hiyo ya, why not something to do with tribe?
Tribe, yeah.
Then I came up with Tribe Dala. So Tribe Dala tukaanza kuwork on 20.
Crazy.
Sahii ni 2 years ago, that was 2023.
Hiyo ni crazy bana. Crazy, crazy. Hiyo jina bana, mi husema hiyo jina mngeipata mapema tungeiangukia.
Oh, so yeah.
Kuna venye ina captivate tu.
So that name ilikam so that at least ukiisikia lazima ufikirie.
Kuna venye una relate tu nayo.
Na pia unaweza, we si rahisi usahau.
It's a crazy name, man. Yeah. So before tuende mbali majamaa, wiki yenyu imekuwa aje, crew?
Ah, mi wiki yangu imekuwa freshi. Busy as usual, manze.
Yeah.
Yeah, just cruising through the festive. Yenye hata haikai festive.
Bro, festive, festive, ai festive msee.
Festive hai festive, manze.
Na nashangaa kuna festive kweli.
Pesa hakuna. Ni jana nimekuwa super bana. Super hufungwa saa 2.
Bro.
Saa 4 bado inafunguliwa, do hakuna, bro. Kama super inafungua hadi saa 4, watu hufunga saa 2. Ah, mimi ilinishangaza.
Wanajaribu ku collect the last coin.
Yeah, man, the last coin, na hiyo coin pia haiko, wanaijaribu kuimulika na haipatikani.
Manze. Haiko.
Yeah, hiyo ni crazy, man. Juu mi actually nimetafuta decorations hii town, sioni anywhere.
Bana, hizo hata ma lights nini.
Decorations za Christmas. The only place nimeona Christmas tree ni jana nikiwa gym.
But already kuna changes. Traffic ni heavy. Super zingine kama Naivas Food Mart jana ilikuwa imejaa sana.
Yeah, ilikuwa na offer actually. Jamaa bike mwenye alikuwa ananibeba akinileta hii sides, alikuwa ananishow by the way, badala ya kuingia Quickmart, sasa nikupeleke Naivas, ati wako na offer. Offer ingine wazimu. Yes sir, badala niambie vitu zina make sense, ananiambia ati mzinga. Bei ya mzinga imerudi chini.
Crazy.
Alikwambia wewe niache tu ama Quickmart.
Lakini anakujua bro, anajua wewe ni
Labda
Nika
mlevi.
anakujua, anakuona tu anasema huu ni wa hiyo mrengo, hiyo side, yeah.
anijua. Manze.
Shadi.
Imekuwa Nothing new apart from kunotice two changes in traffic juu napiga piga malap hapa na pale.
Na hii traffic inatoka wapi? Kuna event ama ni nini, man?
Si majamaa.
I guess festivities.
Narudi ushago.
Watu wanarudi home.
Ah, zi, vile wase walishasema, hey, hivi round hata hatuna pesa ya kurudi ushago bana.
Maybe home ikama.
Watu wako nayo.
Hao ni watu wagani?
Unaona hao wenye walisema, hao wenye walisema hawana, wenye walinyamaza wako live.
Hao ni wagani? Ama wana migrate tu kama wame migrate, man. Watu wameamua sasa ni kurudi. Juu hii mwaka imekuwa crazy, to be honest.
Sana.
Yeah, we wiki yako imekuwaje?
Wiki yangu imekuwa fiti, though event inanipea hiyo pressure.
Lazima, man. You know it's the first one, man.
Need to do this, lazima ufanye hii, yeah, ufanye hii, then una notice, hey, bado budget nini.
Hey.
So yangu na ni hectic in terms of planning the
Yeah, hiyo yako na ni crazy. I can only imagine. Utarest after 18th.
event. After 18th inabidi.
Yeah. So how's the planning going? Kwanza tuanzie hapo. Is it as you expected ama unaona ma loopholes kadhaa? What's happening?
Loopholes ziko, but still we are very optimistic. Na expect mkam, watu wakam, because it is the first event tunafanya. Na pia it is all about us people who are in the creative space. So nataka sisi wenye tuko creative space kama tunaweza come, itakuwa better, because the idea is to bring creatives, like, why not start creating things zenye sisi wenyewe tunaweza tumia, avenues zenye sisi wenyewe as creatives tunaweza work on na tuanze kupata hizo magigs ama tuanze kupata do zetu through events zetu.
Bana tu
So that is what we are trying to come up with.
Yeah, to build our own community in Kisumu, man. In fact, hata si Kisumu tu, mi naona Kisumu ni kaa Kisumu ni ndogo. Let's just say the entire western region. Uende Kisii, uende
Na Migori.
Juu Kakamega sijasikia podcast yoyote ya Kakamega. Kisii bado.
Hata Migori bado sijasikia.
Bado Siaya, wapi wapi. I feel like tunaweza capture hiyo nini ya the western region tukijipanga tu vizuri.
That is what we are trying to build with the Tribe Dala Experience, based on ukiangalia hata events ziko Kisumu kila day.
Yeah, siku hizi ma events zinakaa, man.
Angalia kama wasanii wetu wanapata opportunity apart from the DJs na MCs.
Crazy.
Hakuna. I know that we don't have artists.
By the way, sijaiangalia hiyo kitu hivyo.
Yeah. Not that we don't have good artists here. We have so many artists. So
What do you think might be the problem, man?
Challenge ya kwanza, I think event organizers or promoters don't value our artists.
Is it the event organizers ama sisi tu pia wenyewe as a community?
You know, who are to give these people an opportunity to perform or to do something, to gigs? The people organizing the events. Kuna event kubwa, si uchukue hata wasanii watatu waweke. In as much sasa tunaonanga hamna value, but come do something.
But do you think hawa wasanii wetu pia hu approach our event organizers?
Curtain raise for I know some do. And pia wengine utapata wameomba hadi wamechoka, wanajua obviously no, nitapata no. So acha tu ni.
Man, kuomba hufai kuchoka bana.
Kuna wenye hata wewe unaweza omba msee, alikuwa na event last week, ulienda. Then in 3 months ako na ingine. Ni the same person alikwambia no, bado ako na event ingine.
Mi ndakubother hadi uniambie yes.
Sasa ndio hiyo.
Kila event ndakuwa tu hapo bana bro, nipatie tu chance.
Ikikuja unakam tu. So that is what I think inafanyika.
Because look at it this way, event ikiwa, huwezi ni show event you run to through and through the whole day. Event inaweza anza from 3, but event itaanza kupick from 7, yeah, there about.
Shika 6 ama 7,
Mbona usipatie tu mtu hata kama ni 15 minutes chance from
Hii ni mapema. So hiyo ndo najaribu kuangalia in that aspect. Mbona wase wasipewe hiyo chance? Because wako hata hao wenye wana hit mnaleta kuperform walianza tu huku.
Yeah, true.
And most of them kama wenye wameperform Kisumu ni wase wa Kisumu. Walitoka Kisumu wakaenda huko Nairobi. Then now you are bringing them back waperform kwa stage yako. Kumaanisha hata hii Kisumu walikuwa na value, ni nyinyi hamkuona. Sasa hivi wameshaenda wakapata place, wamekuwa recognized. Sasa mnaona okay, so we can now Tuanze tu hapa ground, because hizo opportunity tukianza kupatia hawa wasanii wetu, that's how hata wao wanakuwa motivated.
Mnaanza kuona value yao sasa. Yeah, true.
Waanze ku work on, waseme enyewe hii kitu inaweza, kumbe inaweza lipa, ama if people can give me a chance to perform, there's value in what I'm doing. But ukiwanyima hiyo chance, hey, wanaona tu enyewe I'm doing nothing.
But don't you feel like kuna wasanii wetu pia wengine wanakuanga na kiburi, man? Mtu ana feel like already ashafika.
Yeah, hiyo ya event promoters ni moja. Wasanii pia kuna wenye wako serious pia na art yao.
Na art yao, yeah.
Yeah.
So unapata yeye ni very good, very creative, very talented, but sasa consistency yake, attitude yake, kujituma kwake pia iko chini.
Crazy.
Na hakuna mse atakupatia tu hii keki hivi hii town.
Bro, mi nakumbuka time
Lazima ujisukume ndio upate.
Mi nakumbuka time fulani nimetafuta msanii, man. Akaa mtu tukuwe na podcast show. Msanii ananiambia nimtafutie 5K.
Oh.
Walai, nimwekee fuel kwa gari.
Mtaje.
I'm like, "Hey bro, okay, fine, ushafika, but sawa." But hiyo story mi sijaifuatilia tena.
Si hata wewe utachoka because wewe pia unaiangalia in aspect. Hii show yangu wewe pia unaangalia, unajua hii show utapiga story peke yako uboeke.
Ni platform nimekupatia, bro.
Then akikuja mpige story imemjenga, wewe pia umepata guest kwa show yako.
Yeah, man.
It's not about eti ukikuja show yangu nafaa kukulipa per se ndio kama wasanii.
Ati lazima Ah, crazy, man.
Hizi podcast zetu za Kisumu ni zenyu. Mi huambianga hivyo. So hakuna haja uweke attitude eti ukikam show yangu ni kama unanijenga, then mimi ni kama sikujengi.
I make sense. Juu platform mali nitaweka hii kitu ni YouTube, ni page yetu.
Na pia nitaipromote, watu wataona nani alisema hii, nani alisema hii pale.
Yeah, utaipush. Yeah.
Hata mi nashangaa, unaona event kuna wasanii nimeinvite wasee wengi. Hata we I was to call you niwa invite because kama jana nilianza kuinvite people because next week.
Yeah.
Nimeanza kuinvite people one by one.
Yeah, true. Thursday, yeah.
Kuna wase tulianza kureach out to them mapema. So kuna msee unamwambia come event. Mi sijakuita hata uperform. Kuna wasanii wengi wanakam hapa.
Come to come ugrace tu.
Come network na wao, collaborate na wao, bonga na wao, manze mi huona kazi yako hivi iko fiti. Next time nikiwa na project naweza kutafuta, can we work on something? So event hiyo ndio idea ya hii event yetu.
Yeah.
Mkuje as artists, tu network, tujuane, because mostly tunajiona tu huko mtandao, nitakuwa na mtandao, nione huyu mtandao. Na sometimes ni ngumu kuanza kufanya collabo online once.
True.
Ukiwa na personal interaction itakuwa better.
Yeah, definitely, yeah.
So unaambia msee akaa, msee anakwambia, acha niongee na management. Sawa, management iko, hukuji kuperform, mimi sijakuita ukuje uperform. Nimekuita come collaborate na network na other creatives wenye wako hapa. Because from there hata mtu atakwambia, by the way unafanyanga ile kitu hivi, but it is easier this way.
Yeah.
So wewe ukisema management, sawa, management, sidhani kama management inafaa ingie.
Kwa vitu zingine, man.
Ingie like wewe kushow up kwa event to network with other people, unless ushakuwa big star yenye we kukam hapo ni kama iko na impact bigi.
Unaona kuna security concerns, kuna sijui nini, there's a lot in place, yeah.
So kama ni hivyo unasema tu kama huyu ashafikiria hivi.
Mi kitu ingine mi hufikiria, man, as an upcoming artist hata hufai kuwa na management. Juu I feel like kuna in some way hawa wasee ndo hufunika yeah, hata growth yako, man.
Ufinya star yako something.
Juu sasa kitu kaa hiyo umuita mtu ajui huko place atakama atameet na nani. Yeah, management hata labda hata mwambie information or anything.
Hata si msanii, hata ajui the real struggle wewe as an artist mwenyewe una go through.
True. Yeah.
So ukiweka management mbele in some things, ni wewe unajifinyilia.
Ah, man. Unajifinya, yeah, man.
So mi husema that is something pia inafanyika hii town.
Hey, crazy.
They are a good artist, but ukiangalia sako yake, hata huyo management unaambiwa niko na management, unasema sasa huyu kama wewe ndo ni kama una overpower management yako, atakusaidia lini? Because management wako anafaa kuwe na value yenye wewe akikwambia ni hivi, kumaanisha yeye pia ashakuwa na vision yenye na line na yako, yenye akikwambia ni hivi, unasema yenyewe tutaenda direct.
Tuende na hiyo, yeah.
But ni wewe ndo una direct manager wako, manze, kuna hii event mi sioni kama naweza enda.
Yeah, ni ebu schedule yangu inakaa aje, ebu make sure hiyo siku nime create time nimejipata huko.
But sasa unaona vitu kama hizo pia ina affect wasanii wetu.
Man, Kisumu.
Na pia kuna wengi wao hawataki kuinvest kwa craft yao. Unajua mi town nimejua from actors, artists wenye wanaimba, rappers.
Wewe umerelate na hao sana.
Na nimerelate na wengi because nime go to these spaces wenye wako, some of them nimeenda hadi studio places wako.
Yeah.
Nikianza, before nianze kufanya podcast, I was acting na doing comedy.
Yeah.
So I used to meet people. There's a time tumejaribu kufanya film, tutengeneze crew ya film. So I know some hii industry, ukiniambia actors wanapatikana wapi, nitakwambia pale wako.
Unajua mali Yeah.
Ukitaka artist, ukitaka rappers, nitakwambia. So ninawajua. But unashangaa mtu ako na talent. By the way, kuna wasee wako na talent hii town.
Hey, Kisumu wasee wako na talent mbaya.
But unashangaa mbona wewe msanii ushatoa ngoma safi ama hizo nini zako, mbona usizitoe nje?
Mbaya.
Msanii anakwambia hata manzi nitaanza kufanya hivi next year, next month. Next month imepita, huoni kama ameanza. Then ingine inakaa bado, so unashangaa, manze wewe utaanza, unajua value yenye uko nayo as an artist hapa yenye umekalia hapo. Unashangaa, hawa wasee hawajui tu kitu wako nayo.
Venye wana miss out. I think kuna nani, once tulihost Boran, sijui kuna mjua huu photographer.
Yeah, najua Boran, eh.
Yeah, akatuambia challenge yenye iko Kisumu ni mindset ya wasee ni they don't see past Kisumu. Mtu anaona kwa hapa, but kwa ushago kwao ni a stone throw away.
Eh, hiyo ni ya kwanza.
So ako like, ai, mi hata nikifungiwa nyuma mi naweza rudi home.
Narudi home, naweza rudi mtaa.
Yeah, so I think hiyo pia kuna venye inatu affect, yeah.
Ina affect.
But ni crazy, man. Mi
Ukiangalia wenye wame break through Kisumu ni wase walijua wanataka kwenda wapi. None of the artists in Kisumu unajua Nairobi unaweza break through umetrend day moja, ume break through kabisa. Kisumu huwezi unless unajua pale unataka kwenda.
Eh bana, mi hata mi hushindwa Kisumu wase wana trend aje.
Kisumu huwezi kabisa.
Kisumu ni crazy. Mi hushindwa na hiyo story, man.
Because unajua the reason ni tricky. Hii town watu wanajua unafanya hii, but they don't they don't appreciate what you are doing.
They don't really appreciate it.
But wanakuona. Wewe sahii wangapi umekutana nao manze naonanga video zako, naona podcast.
Ah, crazy. Mtu anakuambia napenda kazi unafanya.
Lakini hata hujui ni nani because hajai comment, hajai like, hajai fanya anything, hata kushare.
Yeah. Hajai nini. Yeah.
But anakujua.
True.
So hiyo ndo inafanya wasee in Kisumu unaweza kuwa uko na bigger value but hata hujui. Because people know you but they don't interact with your content. So utasema hata wewe kwa akili yako itakuwa like, hey, hii kitu nafanya ni kama hata haina value.
Crazy. Haina value kitu kaa hiyo, yeah.
So usipojua value yako wewe mwenyewe useme in as much they don't appreciate or do anything with my content, but najua iko na value. Ndo unaona msee akitoka Kisumu na hiyo talent yake aende Nairobi. Sasa place watu wanakuappreciate tu hapo hapo. Manze ufanya kazi fiti. Wewe unimaliza. Wewe compensation sasa wanaanza kukusifu, kukwambia hapo umechoma nini. Unaanza kukuwa motivated nayo sana. So hiyo ndo value. Hapa town utakuwa umetrend, umetrend, unajulikana ama wewe ni popular figure.
But wanakuonanga tu usi ni nani tu, huu msee tumemjua kutoka kitambo, si umuona ona.
So our value hiyo kitu, hiyo stuff unafanya.
Una do, yeah, your work.
But people are very creative in this town. We have amazing artists. Hata unique talents ziko hapa. And I think it is only mostly in Kisumu where we have unique, unique crafts.
Yeah, true.
Ukienda kwa hizi studio utashangaa, huyu sasa hii hata kitu anaimba ni nini?
Ngoma, man.
Hii kitu anajaribu kufanya ni nini? Enda kwa hizi events ndogo ndogo za ma creatives, hizo ma workshops, manini.
Kwanza Baraza Media Lab inasaidia vibaya sana.
Manze utashangaa, we, hii iko hapa. Unajua we kama mse umeinvest time yako na resources zako kwa hiyo utajua tu, huyu msanii, huyu jamaa ni mnoma.
Ndio uta appreciate.
Lakini some of people hata watashangaa because they are not used to hiyo kitu unafanya. Wanaona ni kama wewe una joke.
Bro, mi hiyo point yenye nilirealize, for example nini, Baraza Media Lab nimerelate nao sana. There is this poet anaitwa Poetic Glare.
Yeah, Glare the poet.
Glare ni mzii, man. Glare the poet ni mzii. As in like ukimwona tu Kisumu watu wanaweza mdharau and mi niliona alienda nationwide akachukua akawin nini fulani.
Award.
Award fulani. I'm like, bro, tunafaa ku appreciate hii talent, man.
Hata unaona hata bloggers wetu hata hawakuona hiyo. But then mimi hushangaa hata bloggers wetu hufanya nini?
But true, man. Kisumu Gossip Club, se sijui Kisumu Influence, se udu nini by the
Mimi hata tu bloggers wetu wa FB nini because Kisumu ni FB.
Hao ni siasa hao. Hao wanataka politician awape do.
By the way, wengi wao pia wana focus on politics, yeah.
Yeah.
Like what brings money to their table.
Exactly.
Yeah, you know, because manze kuna bloggers and they are, mi nasemanga they are creatives, and sometimes I do say if you give these people that opportunity, for example, angalia venye Nairobi Gossip iligrow. Iligrow by giving artists a platform to share their work.
Hiyo platform, yeah. Craft.
Maybe yeye pia alikuja baadaye akanotice hii kitu inaweza leta do, but aliwapatia hizo macredit,
Before, as in aligrow now through the
the community, their journey. Hata wengi wao yeye ndiye aliwaleta to the limelight. Unaona? Hata wewe ukikaa kejani unasema, na huyu msanii mimi ndo nilimpatia hiyo platform.
Mimi ndo nilimjenga. Yeah.
Una feel, manze nimeachieve something. But nashangaa our bloggers in this town, all they do is pigana,
Kurepost. Na kurepost vitu zenye pages zingine zime
Kupigana, kudo this. Sasa nashangaingi, how then do you have value to the community? Because the only wewe unaangalia tu do inaingia. Apart from do imeingia, value gani unapatia community yako?
Yeah, true.
Then napata they are after money. So hakuna content wana build. Wao wana build, nimekulipa nifanyie hivi. Atakufanyia venye wewe unataka. Amekulipa wewe nifanyie hivi. So ile tu yenye yeye anasema sasa this is the direction I'm taking to build my community. So in as much mtu ameniletea kazi, but there is something also I'm building.
Focus is in your community first, man.
So hiyo community ukisha build, hata kazi zitakuwa mingi kushinda hizo zenye unapata.
Bro, me I feel like kuna hiyo space tunaweza grow together, but kuna wase wengine wameikalia. Unacheki?
Sana, wengi.
Msee anajiona, "Ai, zi, man. Hii ya bado wako chini."
Kwanza pride. Ai, ai, ai. Msee ako na platform poa, inaweza build. Inaweza build so many things, artists, businesses. Because now ukisha build a platform yenye watu wanakufuata, watu wanafuata kitu unafanya. Hapo ndio hata biashara atasema now you have a community. Si nikulipe unifanyange marketing. Yeah, because you have a community wenye na the same people yenye wanakufollow ndio watanunua kwa biashara yake.
Definitely.
So wewe ukifikiria tu wewe acha lete kwanza biz.
Wacha do ikam kwanza.
Build hao wenye una build pro bono free, then wale wenye wanataka uwafanyie marketing wakulipe.
Juu in as much as una build hawa wasee pia pro bono, kuna point itafika au pia wataanza ku make do.
Wakulipa, eh.
Na watasema, "Hey, msee, hebu nitupie hii hapo mtandao," na atakujenga definitely.
Unamwambia, atakwambia tu, "Manze, leo si unitumie hata kachai." I think that is also how Nairobi Gossip does it, because utapata kuna pro bono, kuna yenye ile kazi yenye akupostie ndio umpatie chai.
Umpatie,
Because hata yeye ana survive, hiyo ndio kitu anafanya full time. But huwezi anza leo na uanze kumake do. Build a community yenye Yenye watu wana trust, huyu jamaa ataleta artist hapa, ataleta biashara kama hii hapa, ataleta hii.
First, yeah. Yeah, crazy bana. We, I really like what you guys are doing with Tribe Dala. Mko all out. Last time niliona mlikuwa sijui Uzima University. As in, muna engage na crowd. Do you think we as an individual, hiyo reception ya wasee inakaa aje kwako?
Ya Tribe Dala?
Yeah.
You know the fact watu wengi hata wajui Tribe Dala iko Kisumu. Hata jana nilikuwa naambia msee, "Manze, unaweza kama event yetu."
Bro.
"Ah, hii Tribe Dala mnakuanga And I was like, "Tuko Kisumu."
Wapi? Yeah.
"Hey, mi nadhani mnakuanga Nairobi."
Ndo nikuulize, is it that wase wetu wengine ni washamba ama kuna vitu zingine zenye wase tunafanya to them they feel like it's out of this world, man? As in, kitu ka hii, ai, bro, hiyo huwezi niambia ni Kisumu.
Kitu inafanyika ni it is not something imekuwa ikihappen hapa. So we kuifanya, unaona venye saizi utapata ukiuliza podcast, mtu asema Ideal, mtu aseme Tribe Dala, then hata list yake imeisha na hapo.
Imeishia hapo, yeah, true.
So watu ukimwambia kuna podcast Kisumu, anasema, "Ah, hakunanga podcast Kisumu."
Ako like, "Ai, wapi?"
Sasa akiona kutana na video yako anasema, "Ah, ni maybe wako Nairobi."
Nairobi, yeah.
Because hajajua uko Kisumu. So hiyo mindset yenye watu wanajua these things can only be done in Nairobi, ndo ina affect pia kazi zetu.
Crazy. Nairobi, yeah.
But nasema reception yetu iko, naona watu wameanza kurecognize kazi yetu.
Yeah, wameanza kuiembrace, yeah.
Watu wameanza kusema enyewe mnafanya hii, watu wameanza kujua unaweza sema kitu ama mtu anaweza kwambia, "Naonanga hii, niliona hii episode." So reception imeanza kukua, but imetake kazi mingi.
Bro, imetake a lot.
Mingi sana.
I can only imagine.
Ni kazi, ni kazi. Sisi tumego out of our way. Kuna events tumeenda tu just
Pro bono tu.
Just to get hiyo kujulikana. Kuna kazi zenye tulianza kufanya just to get known. Kuna hizo ad tunalipa saa zingine. Kuna tu spaces inabidi tu tumesanya do tuende. And at least from that upate watu wawili, watatu, wenye wanasema, "Okay, so you guys do this, you guys do this."
Experience fulani, yeah.
But sahii reception imeanza kukua. Yeah. And then the venye tu nakwambia Kisumu, watu watajua una exist, but hawatawahi kuambia. Hata hiyo content yako hawatawahi engage nayo.
Hiyo kitu ishai kuaffect wewe as Amor?
Kitambo nikianza ilikuwa inani affect because nasema, "Manze, nimefanya content." Hiyo time nilikuwa nafanya hata comedy kwanza.
Hizi vitu zote. Yeah, comedy, Yeah.
Hizi vitu zote hata huwezi comment na emoji ya kucheka.
Ni crazy.
Kama mimi mwenyewe nacheka content yangu hivi.
Wewe ni mbona
Hata tu kuweka tu hiyo fire emoji huwezi. And then I said, "Ah, rejection iko. Acha mimi bora nilishajua ni kali. Acha tu nitaendelea." But pia ina affect my artist because kama nimefanya kitu mbaya, Na pia hujaniambia, umenyamaza naye.
Hujani correct. Utaendelea tu na kitu mbaya,
Hiyo lie bado kufanya hivi hata sitajua kumbe nawakoseanga hapa street na hamsemi. So mi nasemanga hizo feedback hata kama ni negative, we sema. Because nitasema, "Oh, so next time let me work."
Nafaa kuchange hii nini.
Let me work better on it.
But you know there's also negative feedback and then kuna wale wase pia hujifeel ni kama wanajua kila kitu. Kuna wale wase watakuja kuambia, "Bana, hii podcast yenyu sasa ndo ishike. Anzeni kufanya hii na hii na hii."
Fanya hii.
Ushaipata wase kaa hao?
Wako mi huambiaga, in fact mi hunyamaza na ukizidi nakwambia, "Bro, hiyo kitu nasema unaweza ifanya."
Endo implement kwanza ndo rudi ni show, yeah.
Ule boys anaitwa nani? Ule boys fulani tulikuwaga na yeye. I guess ni photographer pia. Alikuwa anasema, "You know, don't do politics." Unamkumbuka? Ile tulikuwa kina wash nini? Ilikuwa usiku kabisa.
Yeah, msee
You remember that guy? Alikuwa huo jamaa. "Msifanye hii, azi,
Focus on hii, man.
Anajua kukushinda.
Exactly.
But for me I feel like something like podcasting ni kitu organic tu. Mi huwezi kama hapa uniambie ati ongelea hii, mi kitu yenye nataka kuongelea on that day ndo ndaongelea.
Utaongelea, eh.
Yeah.
Because though their podcast wana focus sana pia on financial na health matters. Kama ni podcast kama hiyo na umesikia nimeanza kuongea siasa sana, unaweza niambia because wewe ulianza kupenda kazi yangu through venye maybe na kuinform ama venye huwa naleta wase wana kuchanua akili. But kama ni freestyle yenye leo nimekuletea msee ako entertaining, next day nimekuletea msee anakufunza.
Na politics nini, civic education.
Wewe ukipata ile yenye nakubamba, hiyo ndio Because pia hii kitu watu wanadhaningi ni rahisi, unakaa mtu hapa unakaa unaanza kuongea.
Hiyo ndo yako, man. Bro, Ina take a lot, man. Ina take a lot.
Wanadhani ni hivi. Bana, unaweza fika hapa hata huna kitu ya kusema.
Content imetoka yote, bro, unashindwa hapa saa leo ndaongelea nini? But it's crazy. Podcasting, wewe unaweza sema journey yako imekuwa aje?
Journey yangu, unajua now that pia hakuna hata appreciation, ni ngumu. Mi huambia wasee hizi vitu unaona zote Tribe Dala inafanya. Imagine sisi tuna spend on them.
Bro, hata mi hizi equipment zote, most of them ni mimi na crew tu bana.
Unaambia msee, manze, unaona hizo stuff zote unaona hapo, wewe unadhani hapo online tunatengeneza do.
Do, yeah.
Ni sisi tuna spend ndio uone hiyo kitu wewe unaona.
Yeah, vile, ndo at least upate quality.
Upate kitu inakubamba pia. Hata tu kutoka hapo kwangu niende huko kushoot pale nienda kushoot.
Crazy.
Nishatumia transport. Saa zingine hiyo place tunashoot lazima tukule ama tufanye kitu ndio tushoot. Kuna mwenye anataka umlipe. Kuna hiyo, there are so many things zinafanyika.
Involved, yeah.
Equipment imespoil. Kuna equipment inabidi umeadjust ndio quality pia increase. So msee anadhani hawa wasee umake do ama hawa wasee wanajinice. Manze.
It's crazy.
Hiyo kujinice bado haijaanza kukam. Tuna enjoy tu kitu tunafanya, but ni challenging sana.
Ni crazy, man. Ni crazy. Yeah, wasee hawajui tu vile ni crazy. But we naona at least uko na, you have a huge crew, bana.
Hey, yeah, niko na huge crew. You know, I was trying to build na wasee because niliona working alone ni easier, but hakuna now that challenge yangu ya kwanza nikianza hata the African Reel ilikuwa hiyo, like mimi before nianze kujiproducia, nimejaribu kuwork na different organization, different people, but hiyo kuaccess equipment, kufanya tu hata idea yako itoke venye wewe unaitaka kama venye unaiona, pia kuwork with people ilikuwa very challenging. So niliona, hey, why not ni build a platform yenye nao wenye wako na talent na wenye wako na vision with their crafts na things like that, tuanze kuwork pamoja. Because ukienda huku anakwambia hivi, ukienda huku unaambiwa hivi, then why don't we build something yenye sisi itafavor ideas zetu na craft zetu? That is how African Reel sasa ikakam.
Ikaanza, yeah.
Yenye na we kuja na hiyo idea yako, we leta hiyo yako, then tusapotiane hapa tukigrow. So working with people ilikam hivo. But ideally kitambo nikianza, hata nikifanya comedy, there are people hata bado wananiitanga Amu Comedy, Amu comedian, because I started with that. Then on the journey I realized doing comedy, kuchekesha watu si rahisi.
Ni ngumu, man.
Na pia now that kwanza uko Kisumu, environment kwanza ishakupiga chenga vibaya sana. Ya pili, nani atakuproducia hii kitu?
Hii content yako.
Eh.
Juu hiyo time hata nikianza, there were so many artists wenye nilijua wanaweza fanya comedy, wako na hiyo vision kabisa, but hata hakuna mtu anawaproduce.
But nini ilikupush kwa comedy, man? Mi feel like comedy ni crazy. Why am I saying comedy ni crazy? Kenya kila mtu ni hilarious. Na mbona nasema kila mtu ni hilarious? Endanga tu comment section za wasee.
Comment section.
So imagine for you to prick akili ya mtu, you must think more than vile huyu msee ana think, man.
Hata think hata kwa comment. So I thought I was funny.
I like that. I thought I was funny.
I thought I was funny. I used to make some jokes. Then manze wewe ni mnoma.
Wewe ni mnoma.
Hapo umefikiria aje?
Yeah.
Hiyo yako. Wewe unaweza chekesha watu then. Nikigrow up I was like, who is going to be the next Eric Omondi? Huyu atazeeka hapa. Nani atashika hiyo space?
At 40 something bado huyo msee amekataa anajiita the president of comedy, man.
Ameshika. So I thought I was very funny and I thought I could make it kwa hiyo industry ya Though people sasa nikianza being nilitaka msee ana align pia na vision yangu ya comedy, anifanyie production venye venye ndana na kitu nimefikiria na venye ikifika hapa ndo utacheka.
Ya comedy, yeah. Inafaa.
Sasa hiyo pia ilikuwa ngori. So nikasema, hey, ni long way hapa nikuje nijulikane as a comedian. Na now that kila msee Kenya sahii the first thing wanafikiria ni hiyo. But they do know the first thing most creatives siku hizi wanafikiria ni comedy.
Comedy.
Hata ni msanii anaimba, lakini
Wakwambia Kenya watu wako hilarious, bana. Bro.
hata ni msanii wa kuimba lakini comedy zali, yeah.
Anataka atupe comedy fulani.
So nikasema hii comedy ni kama sitaiwezana nayo. Ndo nikaanza kuwork on hiyo idea ya like tuko na ideas mingi, tukianza kuwork on them together itakuwa easier.
Easier, yeah.
Now that nilikuwa na hiyo challenge ya kuproduce, nikasema lazima ni learn kuproduce, lazima ni learn kuedit, ni learn ni buy hizo equipment, then nianze kutafuta wasee pia wako interested, tuanze kufanya hizi stuff pamoja. So hapo ndo nikasema let's try to build a team.
Crazy. Sahii tena mko na hiyo Tribe Girlies hiyo ya Tribe Dala Girlies pia.
Tribe Dala Girlies, Tumeleta Tribe Dala Girlies na Tribe Dala sasa interviews, because nilifeel we do need the interviews. Kuna msee anataka tu interview yenye wewe akikam show yako anataka kuna information analeta. So ukimleta mwanze kupiga gumzo, ni kama haialign na kitu yeye alitaka.
Gumzo. Yeah, naona Yeah, true.
So kuna wase wanataka, manze mi niko na vibe leo, niko na hii story lakini tu vibe nayo. Yeah, kuje. Then kuna hiyo aspect ilikuwa na lack, like Kisumu bado hakuna mse space yenye ilikuwa inapatia girls a space to have conversation about hizo vitu zao za madem.
Yeah, avenue ya kuongea. True.
Kuna tu conversation. Hata mimi saa zingine wa producer nacheka hapo vibaya sana.
But hii industry ya creatives Kisumu iko na ma male nini wengi sana, yeah.
Wengi, yeah. Sasa hata mimi producer wa dem nacheka. Kumbe mnafikiria hivi.
Hivi, yeah.
Ah, kumbe ni hivi. Sisi tunadhani ni hivi huku nje, but ni hivi. So that's why tulileta sasa the Tribe Dala Girlies. Mademu waanze though ni idea tulianza kuwork on 2023 pia. Then we stopped. Niliona ilikuwa na reception poa. Manze watu wanapenda story zao madem.
Dem, yeah.
Unajua Unajua the reason nilinotice, mademu wanachukiana kiwao.
Wanasema vile iko, man. Kwa hiyo squad yao.
Si hiyo hao watu. Madem tu wenyewe.
Generally.
Generally madem wanachukiana lakini wanajidanganya wao ni mabesti.
Yeah, man, true.
Then pia utafanya hii wakupinge lakini hawatakwambia. Then sisi pia wanaume tunataka kujua mademu wanafikiria aje na wana reason aje na wanafanya nini.
Wanafikiria aje, yeah.
So attention iko both ways. Unajua mtu anakuhate hata bado atachukua time yake akusikie.
Yake yeah, true. Asikie huyu msee anasema aje, anafikiria aje.
Mtu anakuadmire pia atachukua time yake asikie. So mademu wako na power yao because both parties watawasikia. But ukifanya conversation as a man sometimes unabamba tu madem.
So ulisema ulianzisha hii nini 2023, the idea was there.
Yeah.
But now how do you come up about putting it into nini sasa, bringing it into the light sasa tukifika 2025? Hii crew sasa una select aje? As in,
Oh, so ya kwanza ilikuwa very funny. The people I had seen wanafanya kazi zao, then I had admired, manze tunaweza work na hawa. Because ya kwanza ilikuwa tricky because saa mi nataka kubuild, sina hata equipment.
Sina anything. Niko tu na the idea of working with people together.
Equipment si kuuma akili.
Yeah.
Bro, mi nakwambia hata mi hiyo challenge nili experience. Nikikwambia tulianza 2023, unajua tulikuwa tuna record kwa msee. Msee akaanza tu kutuonyesha sasa vituko. Mara, oh, siku mnafaa kurecord amefunga studio. Mara, oh, kamera inatumika hiyo siku.
Mahali, yeah.
Bro, crazy, yeah.
So idea ya kwanza ilikuwa naambia msee, because by the way, kuna kitu wasee hawajui, nimekuwa Kisumu Culture ikianza. Sijui kama umeona Kisumu Culture.
Yeah, I think nani tulihost, anaitwaje msee?
Tai.
Tai Maganji.
Yeah.
Yeah.
Nimekuwa Kisumu Culture. So, Tai ni one of the people tulikuwa tuna struggle nao ku act.
Walai.
So tulikuwa na hiyo idea like, "Hey, manze, tufanyaje, tufanyaje?" So Tai alikuwa na hiyo idea ya Kisumu Culture.
Culture, yeah.
Then akaniambia, "Manze, niko na hii idea, I see umesha buy one equipment zingine. Why don't we start producing stuff together?" Akaniambia kuna hii idea ya Kisumu Culture. Nikamwambia, "Why not?" Because mi hata mi by the sahii, worry yangu kubwa ni kuget a team, tuanze kuwork together. Because nisha notice hii kitu ukiwa solo, huwezi.
Huwezi, yeah.
So tukajoin, tukaanza Kisumu, hiyo Kisumu Culture, but vision division yangu na yao ika
Kuna mahali wasee hupart ways.
On the onset, because tulimake arrangement, tukamake agreements, tukaamua kuspend hii do, tukaamua tunaenda hapa, tukaenda, then kwa site, vitu tulidiscuss zote ni kama Tuna change everything kwa site.
hazifanyiki, man.
Then I was like, "Manze, unajua ile idea tulikuwa nayo, it was the best because tumekaa Hata tukiandika hizo vitu tulifikiria ndo tukaiandika.
We are derailing from it, yeah.
Then sasa sahii kwa site, sioni kama kitu tuliandika, tukaagree on ndo tuna implement. Kumaanisha hii kitu inaenda kutoka complete strange thing yenye hata sisi, hata ukiuliza hii ilikuja aje, utashinda kusema ilikam aje. Then from that nikamwambia, "Manze, if we guys don't stick to what we've been discussing, mi naona itakuwa ngumu to work on these ideas."
together Yeah.
So ya kwanza ikafanyika, ya pili then tukaanza, hiyo ya kwanza ikashindikana kuiproduce. Because sasa it was not according to the plan. Inabidi editor maybe aanze kufikiria huku na huku na huku. Yenye haikuwahi make sense.
Akili inakuwa scattered everywhere.
So watu Wakaanza kuagree, tufanyaje, tufanyaje, then kelele zikakuwa mob. Then for me, hiyo kuwork under kelele, mi nataka, in as much idea yangu inaweza kuwa ya ufala sana, but nisikie tu.
Nisikize tu, nipatie tu platform msee.
Then nikishasema uniambie, "Manze, yako iko poa, but hii tujaribu hii, isipo work, then hiyo yako I think tutajaribu next." But that opportunity haikuwa hapo. Yenye msee anaweza sema mind yake, then wasee wasikie.
Wasikie and then wakupatie Opinion, yeah.
Then ikuwe implemented. Yeah, so nikatokanga Kisumu Culture.
Yeah, before uendelee, and that's one thing I'd really want people to appreciate. Unajua when you have a new idea, wasee hurush up ati mtu yote tu mwenye amekam unaweza mweka kwa crew yako ama kitu ka hii, ama unaweza work na. For me, I feel like take time, msee.
Learn tu msee.
Yeah, take tu time tu yako. You just move with your ideas, move with your goals, we move with your vision. Mtu mwenye ataalign na hiyo vision atakam tu. But usirush tu ati, oh, we unakam fiti, we buka mtu wako. We una, bro, hiyo kitu huumiza wasee, yeah.
So hiyo kitu ikafanyika. So meetings zikakuwa kadhaa kadhaa. So watu wakaanza kufa moyo. By the way, if Kisumu Culture, mi nasema if TY angeishikilia the dream, because yeye ndiye alituita, angeishikilia tu, manze, me, I'm going to learn through the process with these people wenye nimeleta. But alileta the best people together. Because aliniita, aliita jamaa mwingine anaitwa Jamie. Jamie pia ni photographer, video.
Jamie namjua, Nani, Kazi Safi.
Kazi Safi, yeah, akamuita. Then tukakuwa na cast pia wasafi. Because ilikuwa idea was like, let us do Kisumu thing. That's why hata the name alipata Kisumu Culture.
Kisumu Culture.
Manze, that was the best idea. Yenye hata mi nikiwork hapo, watu walikuwa wanadhani, "Hey, hii Kisumu Culture ni wewe," because mi watu walikuwa wamenionaona.
Face yako ndo naona sana, yeah.
So watu wangu walikuwa wanaanza, "Naona umeanza kitu poa." So, but haikuwork because venye attitude za wasee na ego ya wasee. Hiyo ndo ilifanya wasee wakaanza kutoka toka, kutoka toka, because mbona tukae hapa tu waste time tukiargue?
Time is money, bro.
so Kisumu Culture nikatoka hapo. So nikitoka huko, already I had the idea. By then niliwaambia hata before nitoke. Niliwaambia, "Manze, you know, I've been thinking of doing this. Na this is the name." Hata ilipata ka African nishaanza. Nikamwambia, "I've been thinking of doing this. Mi mkiendelea ku waste time hapa na kuargue, mi the only thing imebaki nianze kuimplement the idea because I already have some equipments. Nitafute watu, But nyinyi mlikam before nianze kutafuta wasee. So mi niliamua tu ni wajoin to create something amazing together. So venye ikaisha, mi niliambia some of the people tulikuwa nao hapa, manze mi naanza crew. If you are willing to join, come.
Come through, yeah.
Nikaambia wasee so that is how I first anza kutafuta wasee. Because kuna dem alikuwa hapo, nikamwambia kama anaweza come. There are people I used to see on Instagram na nilipenda vitu wanafanya, nikamwambia, manze, I'm trying to build something, tunaweza kutana. So nikaset day ya kumeet, tukameet pale ile park inakwanga karibu na koti, inaitwanga
Ile ni nini? Mbona naisahau?
Uhuru Park ama?
Uhuru Park, yes.
Eh, tukameet hapo Uhuru Park. Tulikuwa like five people. Then tukaongea, nikamwambia, "Man, this is the idea, tunaweza work pamoja, tumkam tuanze kuwork on this idea." So tukaagree, tukaanza hivyo. Tukaanza hivyo. Equipment zilikuwa ziko chafu, manze. Una produce, unakuja una stress kuedit.
Bro, labda ulisahau kupress record, sijui nini.
Saa zingine, ama mtu
Hey, man, sound sijui. Hey, yuko crazy, yeah.
ikakuwa stress, but tukapambana, tukapambana. Then sasa sina equipment zote, natafuta mse ako na equipment zetu, tuko na crew, unaweza join, unaweza fanya hivi na hivi pia na wewe. If there is, so ilikuwa like kama kuna kitu wewe unataka kufanya, we ni show huyu, in between us kuna mtu atakusaidia. Because the fact that challenge, by the way, challenge big pia Kisumu ile uko na idea lakini hakuna mtu anataka kuwork na yeye.
Hiyo ni crazy, man.
Hata unaona actors wenye wanafanya hata comedy, uko na idea bro, idea yako inataka watu wa saba. Kwanza kwa akili yako unataka mtu anakaa hivi na hivi
Hivi na hivi na hivi, yeah.
Kwa sasa watu wapati.
Hawapati ama wanakutupia request zingine wazimu.
Sasa ndio nasema utaambia msee kuja, aanze kukwambia hata fare, ama aanze kukwambia utanilipa, inalipwa aje, niko busy. So sisi at least already
Kwanza hiyo swali ya inalipwa aje? Hey, bro. Hey.
So sisi at least tuko five wenye we can help each other, five of us. We come, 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 tuko five, tuko sawa. Yeah, so hapo tukaona okay, so ukitaka kufanya kitu na unataka watu, already uko na watu. So we leta tu idea tufanye.
Na hiyo ni crazy bana.
So tukaanza hapo hivyo, so watu nikaanza kujoinisha watu because I feel like unaona gap kwa timu yako but unataka kuifill, so inabidi utafute wase wengine tena. Utafute wase wengine. So kuna time nimetafuta watu ya kwanza hiyo 2023, tukafika watu around 11. Tulikuwa wengi.
Bro man, ulikuwa na crowd. Hiyo ilikuwa crowd, buda.
Now that pia kwa line na wao ilikuja ikakuwa ngumu. Now the team is there, a very huge one, managing them, and pia mtu pengine amekama nadhani, "Hey, kesho tutakuwa maceleb mbaya hii town." Sasa uko na watu matata waelewi wanafanya nini.
Ajui anafanya nini. Yeye anajua, anaona cameras, kesho mi ni celeb.
In the next, the good thing, mimi sitakwambia eti manze hapa unakuja kuenjoy. Nakwambia hapa ni kuteseka.
Ni kazi.
So kama unataka kuteseka, kuja.
Kuja, yeah.
Then there are also people wali reach out wakaniambia, "Manze, napenda kitu nafanya, ina line na vitu mimi pia nataka kufanya, naweza come?" Unaambia, "Si ni free, mi nataka watu, we kuja." Sasa kitu tu itafanya ukae hapa ni what do you need? Can you do it? Because now you have people who can help you do it.
Yeah.
Kama uifanyi ni kama we hauko serious. And that is also where I learned that people have ideas in this town, but they are not consistent and they are very lazy. Because I had the first crew, I had so many people because I was looking, nani anaweza fanya film, nani anaweza fanya hizi vlog, nani anaweza fanya hivi, because me, I'm very also passionate about producing.
Producing, yeah.
I want people I can produce for, na enjoy.
For, yeah.
Nani, inafika time watu wanafaa kutoa do, msee hata idea ni yake, hataki kuinvest hata do kidogo, then unashangaa hii idea yako tutaimplement aje?
Hataki kujitolea.
Yeah, then I also had the idea like, manze, we can also do adverts for these businesses in Kisumu. Na for us to do them, lazima tuunde portfolio. Na tuunde portfolio, tunataka hii na hii. Why don't we try this? Manze, mnapanga, mnapanga, mnapanga. Hey, inaanza kukua ni stress.
Implementation.
So nikajua yenyewe kuwork with a team yenye ni kubwa first ni challenging.
Very.
Because kwanza we utadhani uko na kila msee kwa line moja, kuna msee anafikiria kitu na semi.
It is good by the way, hata kama ya fikra yako ni mbaya ama kitu wewe unataka Ni ufala Ama ni kitu hatuwezi achieve sahi.
ni ufala. Sema, iseme tu.
Wewe tuambie tu, manze, mimi nawork na nyinyi with a dream of one day, manze, hizo sherehe zikitokea, mi nikuwe sherehe master. Ama hizo do zikiweza kukaa, manze, mi pia mnisaidie kufund hii project. So that ikuwe clear, najua wewe tunawork pamoja but unataka hivi. Mi nitakwambia nataka hivi. We niambie, hata kama nimekukosea hapa, niambie tu, manze, hii kitu unafanya hivi, mbona tusiwork on it hivi? Because wewe kunyamaza, kuna attitude ina grow. Na attitude ukigrow, mi pia ndaiona kwa actions zako. Na nikianza kuiona kwa actions zako, naanza kusema, kuna venye unanipima, then in the long run hatuta align. So kuna watu ilikuwa hivyo, wengine wakaanza kutoka, wengine ikabidi nianze kutoa wasee.
Bro, process ya kutoa msee unamtoa aje?
Manze ni ngori.
Unaanza aje tu kuambia tu mtu, bana, mi sikutaki?
Imagine Imagine wewe ndo uliita msee, then wewe tena ndo unataka kumtoa.
So ulikuwa through text ama unampigia ama
Si unaongea tu na msee. Kwanza ilikuwa, kuna zingine zilikuwa very weird scenarios.
Hizo conversations ni crazy, man.
Msee mmekosana tu kwa meeting, na idea yake iko fiti, but venye ali-express pia si poa. Then there are also people who jump into conclusion. Maybe anakwambia tu, "Mimi day ingine," anajiambia kwa akili yake, "Tutakutana kwa hiyo meeting na nitakupasha, alafu Niende.
niishie."
So, kuna zenye zilikaa hivyo because kuna wenye walikuja wakasema venye wana feel, venye wanaona hii kitu iko, then in the next minute alijitoa. Kuna msee mnapanga naye kitu, after the last point, ye bado sasa hataki, hadi yeye ndo ametoa suggestions za vitu, then inafika last minute amuuliza, "Manze, ni aje?" Anakwambia hata Unaambia, "Ni aje juu day imefika, day iko karibu."
Ilikuwa aje?
Manze, wewe deal tu na wenye washajitolea. Na wewe ndio ulikuwa na bear the nini sana, sema, si unanipima ufala hapa wewe.
Hiyo ni kukupima.
So kama kuna wasee nilitoa hivyo, kuna wasee sasa waliona, manze, the pressure is too hot for them to handle, ama maybe hii kitu na work for si kitu venye alifikiria, then pia kusema. Kuna wasee pia walijitoa, but kutoa mtu pia ni ngori. Kwanza msee ulileta kwa crew.
Yeah, ni crazy. Ni crazy, man.
Ni ngori.
Mi siombagi ifike hiyo point, man.
Sometimes you have to do it.
Mi I'd rather tu mtu ujitoe.
Hey, manze, mi siku hizi nasema if I have to remove you from something mi nachukua time yangu na build, nitakutoa.
Ntakutoa.
We nishikie. Because with mimi kunyamaza we ujitoe, na pia hujitoi, inaniwastia time, na inaleta energy mbaya pia kwa hii kitu tuna build hapa.
Unajua pia ile inakuwastia time one, and Alafu we pia hiyo resentment inaendelea tu kugrow.
Kugrow hapo. Sasa hakuna kitu productive tunaweza fanya na wewe hapa.
Yeah, true.
Siku hizi, hata kwa biashara zangu, kama hatualign na hunisikii, we ishia, because tuna waste time hapa na wewe.
Facts.
Ni nini? Yeah. But the Tribe Dala is the only space nilipata hiyo opportunity kujua, ukiona manager amefire msee ama mtu amekuwa fired, There's a very big reason.
there's a reason behind it.
Because it is one of the hardest choices to make. Yani kufire tu msee eti, nimeamka tu leo, nitakutoa kwa hii.
We naanguka na wewe.
Naanguka na wewe. Ni ngumu. So tukawork karibu five people, five, six people for pia very, almost a year. By the way, is it this year? This year, before we do the recruitment of the girlies, tumekuwa watu six. Is it six? Tumekuwa watu, yeah, watu five. Five.
Five, yeah.
From January hapo to time nimerecruit the girlies, that is September hapo.
Yeah, because there's you, Amor, there's huu boy namsahau aje jina.
KC.
KC, yes, yeah. KC, and then there's the lady.
Then there is DJ
DJ, K7. Yeah, that's four.
Then there was Janice.
Janice, yes. Janice.
So tumework hivo hadi time sasa tuna recruit, because pia unajua kuna commitment, si kitu hailipi. Then msipokuwa wengi, kumaanisha kuna shoots zenye hazitafanyika.
Hazitafanyika, yeah.
Because kuna mtu amepata commitment itamlipa, for example, ama commitment yenye inabidi asikuje show.
lazima tu aende,
Yeah. Na mko wachache. Kumaanisha show haitaendelea, sorry, because mko Mko wachache.
wachache.
So that's why
mumezoea mkiwa watatu, mkiwa sijui
then, so unapata kuna shows zenye haziwezi fanyika, kuna programs haziwezi run because wawili tu wakikosa.
Hivyo ndo vile imeenda.
So that's why sasa tukaona, why not? Mi nilifikiria, why not Leta watu wengine. So hata kuna team members sikuambia because niliona maybe nikiwaambia watakataa, but mimi kama mwenye naona huku,
We vision mwenye ni the bearer of the vision.
naona in as much mtakataa nini, but tusipofanya hii, hata hii year hatutamaliza kama watu wanajua tuna exist.
Hii ndo inaweza work.
Because imagine mmeshamaliza a month kama mja produce.
Crazy.
So watu wanajiuliza mmeenda wapi? Saa hizo watu washaanza kuvibe na vitu mnafanya, na hii nyinyi pia mnataka mproduce, but mtu ako busy yenye inabidi tu muelewe.
Yeah, kuna venye tu pia we pia hiyo psyche inakumalizia tu hiyo motivation once.
So nikasema, for us to continue working ama hii vibe iendelee kushika hapa, itabidi tu tumeongeza wasee. So kuna watu sikuambia, nikamwambia tu, manze, tunaongeza wasee. Kwanza kuna wenye waliona tu hapo online imeandika, "We're looking for two ladies."
Crazy, man.
So that because niliona tumefika point yenye if nothing was done, hakuna kitu inge go through.
Because to be honest, people really relate with your content. But sasa kuna venye inachukua long before tena murelease at times.
Inachukua time.
Man, nilikuwa nashindwa.
So nikasema, ni ngori hapa. So that's why nileta the new member. But then I wanted two ladies because nataka kuamsha show ya girlies hiyo time. So that ile show ya girlies yenye tujakuwa tukiproduce for a year, I thought like this is now the time So venye tulireach hapo online, by the way, wademu walikam kama 40 wenye wanataka kuja in the crew.
This is the time to So how do you now select from your
So, mi niliambia wase, watu walikuwa like a meeting, tunaongea, naambia, manze, ni hivi, maybe wewe unaona unataka juu vibe imeshashika hapo mtandao, but ni hivi kwa reality.
Hii ndo ground inakaa hivi.
Hii ndio ground, So wewe ukijua jua utaspend because kuna project sisi ndo tuna fund, Fare yako utajilipia, kama kuna kalunch itabidi, kama kuna equipment tunafaa kubuy yenye inabidi tumechanga, itabidi ume come through.
Fund, yeah. Yeah, and then pia corporate, it's not like wameanza kuaminia hii kitu yenye tunafanya.
So gigs haziko bado.
Yeah, true.
So nikamwambia hivyo, watu wakakam. So kuna penye wenye tu walikuwa unaambia unafaa to meet kesho. Then hiyo kesho, niko na emergency, huyo tunasema wewe hauko serious, wewe ishia.
Wewe toka tu, wewe ishia, wewe umejichuja.
Kuna msee anakam, unaona vibe yake, ama after hiyo attitude yenye amesha kushow. Kuna wenye walikam wakidhani itakuwa tu we kam na ni hivyo. So ukamwambia tutakupatia feedback, but attitude amekushow pia after hiyo unasema, huyu hata tunge work na yeye.
Huyo atatusumbua tu bure.
So ikakuwa process ya interviews, then ikabaki watu seven. Niliona yenyewe hawa seven sasa nitawaambia aje?
Out of our seven unataka wangapi?
Nataka watu wawili.
Wawili.
Yeah. Na wote wako na ideas. Unajua mimi nikiita hawa kwanza, hawa madem niwaambia, wazee, we speak your mind. Because it is from your mind najua kama are you valuable here ama you are not valuable here. Because is it aligning with venye tuna operate? So hawa seven waliongea mind yao, wakasema venye wao wako. So ikakuwa ngumu sasa kuambia tu msee, we ishia. So with the fear of manze nitachukua wawili, then out of hao wawili mwingine akufe roho next week. Sasa naanza kutafuta tena mwingine.
Ingine. Hey, hiyo kitu ilikuwa crazy, man.
Nikamwambia, manze, mi tunawaabsorb wote na mmejua how it is. So being Tribe Dala, tunataka kufanya everything yenye ina deal na content creation. But then Tribe Dala is a content creation now.
Yeah, it's a content creation hub.
Si podcast. So nikamwambia nyinyi mtashikilia hapa for the time being, nyinyi mshikilie Girlies, wengine tunakuwa tuna rotate.
Tribe Check.
So hapo ndo Tribe Check tukasema tunataka kufanya hizi interview kwa event. Manze, nyinyi mshikilie Tribe Check in the meantime because tuna learn, hata mimi na learn, nyinyi pia mna learn. So tukilearn learn tukuje kujua, hata nawambianga ukifikiria idea yenye unaona wewe sasa hii ndio yako, we leta tufanye hiyo, because pengine tumekazana huko na hii yako ndio itatutoa block.
Hii ndo njia tunafaa kufuata. Yeah.
So hivyo ndo tukapeleka watu wengine Tribe Check, wengine wakabaki Girlies, wengine wakaingia Tribe Dala interview. So hivyo ndo tukasema now you, the seven of you, kila mtu ako na department ana run.
Run. Crazy, man. Bro, we sahii we ni manager bana, we ni don buda. Hiyo kitu
Na hiyo management,
mi na imagine tu, man. Mi na imagine. Yeah. Juu
Juu kuna watu wako na low energy, kuna watu wako na high energy, yenye nyinyi ndio mnamfinyilia hapa.
High energy.
Kuna mzee ako na psyche yenye mkimpatia tu opportunity sasa anasonga nayo, na kuna mtu tu lazima tu mumvute.
Mumpush. Tuende nani tuishie.
So team ni crazy kuoperate with na kumanage, yenye naambianga wase kama Kama watu wenye uko nao na they really don't understand or they don't know what they want, work with a team ni ngumu.
Crazy.
If you all know what you're working on, inakuwa very easy.
Easy, yeah.
Because mkono yako tukiingiza na yangu, kama tunapush kitu, Tunaipush haraka haraka, imeisha.
Shared vision, man. Shared vision, yeah.
But kama wewe uko hapo na pia ujui unataka nini, itabidi tunakusukuma.
Crazy, man. Yeah. So ndo hiyo ikanini, nikaona ulikuwa na produce pia hii Light It Up podcast. Nini ilihappen na hiyo podcast?
Light It Up podcast, si mi nilikuwa na produce. There's a company we are working with, inaitwa Digistep Innovation. Wanafanya marketing, content creation and advertisements. So Digistep ndio ilikuwa na produce Light It Up podcast. But sijui shida imekuwa wapi na wao, because wakilipa tu Digistep, ama for example wakiambia kesho tuna shoot, because they had days walikuwa wanafanya production, though wali stop, but walituambia tu wamestop for a time, wana work on things. Mi ni worker hapo Digistep, mi ni producer. So venye
Bro, hiyo Digistep mi hufikiria ni yako bana. Unairun ka CEO, buda.
Si unajua once umeshakuwa mtu wa mbele ya kamera, watu hawakuangi mbele ya kamera, hata watu hawajuangi wana exist.
True. That's very true.
Yeah, so watu wanakuona watadhani tu, "Eh, huyu msee ndio mwenye hii kitu."
Mi hujua you are the brains behind it, to be honest.
I have a big role there. Yeah, because na produce, nafanya 1, 2, 3. But mimi si ona sana venye watu wanafikiria.
Na usijali, utafika tu hapo, man.
So I don't understand what happened with the Light It Up podcast, but walituambia wamestop production for a time, wa work on something.
Light It Up. Yeah, wajua hao pia walikam, man, kina Hype Kish.
But nataka warudi, man. Mi hata kama si Digistep inawaproducia, as a content creator, msitake hiyo time ku relax.
Usitake time sana.
Mtachoka, Mmelala sana.
Plus,
hata kama mna plan kitu, the time, manze. Unajua mlishakuja.
Time frame, yeah. Walikam na hiyo.
Na mlikam na energy yenyu na vibe yenyu. So mkiendelea kukaa, hata nyinyi mtakuwa demoralized.
I feel like the more pia tukikua kwa hii industry, tunaweza collaborate more, tunaweza fanya vitu mob together, man.
Vitu mob. Collaboration is a must, man.
Is key. Sio hizo ndo vitu zinafanya watu wa Nairobi actually wana thrive.
Wewe unaona huyu mtu ako hapa, kesho ako kwa hawa, next time ako na hawa.
Man, unaona vile wana move tu yani around hiyo circle yao.
Unashangaa, Kwanza inakumotivate as an artist, inakupatia hiyo energy. Na nini nikimpigia ata come through, ama hata kama ako busy ananiambia tufanye kesho.
Yeah. Ama maybe hata tuseme nilikuwa na expect guest, guest amekosea kukam. Nikakupigia, "Wewe cheki, hebu pull up."
Manze nilishapanga vitu.
Bado tutarecord, unacheki, it's easier.
So manze, nataka tu wa come back.
But sasa,
Na pia napenda kazi Black Room pia wanafanya. Because hata wao, Manze mmekam fiti sana.
Man, big up to that guy. Yeah, true.
Because if the more of us, the more podcasts, the more people wako kwa hapo space.
Content creation and all that,
That is hao hata watu wanatunyima magigs na nini. That's how, oh, so kumbe hii kitu ni possible. But kama time tulikuwa Tribe Dala peke yetu, manze,
ina make sense, yeah. Ni crazy.
Manze, hata ilikuwa ngori because hata fans hawajui wa kucompare na nani.
Nani, yeah.
Hawajui wa relate na wewe aje.
Aje.
Nani mnoma. Hata wewe uko comfortable unasema, "Ah, si ni sisi peke yetu."
Tuko peke yetu kwa hii shit.
Hata ni sisi tumeshikilia industry ya Kisumu. So hata wakisema lili, ni sisi watatuona, ni sisi tuko. But venye sasa watu wameanza kukaa, inabidi hata wewe huku umejikaza.
Inakupatia Wamejituma, yeah.
Black Room itabidi wamejikaza. Sisi pia Tribe Dala inabidi tumejikaza. Na hiyo kujikaza inaleta quality work, inaleta tumelearn, na bring collaboration, na bring hiyo community pia.
Juu una learn. For me, mi naichukuanga ka learning curve ama learning step.
So unapata tukiwa wengi, ina make it. Hata yeye akikwambia, "Oscar, kuja tufanye show."
Show, yeah.
Akuja kuuliza, "Oscar, hii kitu naweza fanya At least tuko,
Fanya aje?" Mi hulearn, actually. Mi hulearn. Mi huwatch kitu Black Room wanadu, na watch Tribe Dala wameangusha leo, leo wameangusha nini. I'm like, Yeah, what can I borrow from these guys?
Wamefanya aje? From them, So mi napenda sana tukiwa wengi.
Yeah.
Na kitu pia naweza ambia Kisumu artist, hizi spaces ni zenyu. Imagine Black Room wanataka guest huko. Hapa unataka guest.
Mbaya.
Tribe Dala tunataka guest.
Actually, sahii tunataka kutengeneza sasa schedule ya next year, next year.
guest So unaona tukitaka guest wote na pia nyinyi hamtaki kukam. Hata sisi tunasema mnataka lini?
Alafu pia it's easier, maybe wewe umepata guest, umemuhost and you're like, "Hey, man, Wacha nikurefer pia kuna podcast ingine."
enda huko."
Pia unaweza
Because there are people who want their stories to be out.
Yes.
Kabisa. They want their stories to be out. Ni hizi spaces tu maybe ajui kuna Tribe Dala, ajui kuna nini, ama ajui venye anaweza reach Tribe Dala.
Ajui iko wapi, yeah. Ana reach out.
But ukimwambia, "Kuna ka podcast fulani, enda hivi."
Kuna mwingine hapo. Ama to be honest, labda kuna guest ana relate more to wewe. Mi nikimpigia labda hata shika simu yangu, but unaweza ongea na yeye na refer.
Simu yangu,
I feel there's a lot we need to do in this.
So Kisumu creators and creatives, mjue this thing is a collaboration. Unafanya comedy, unafanya music, wewe ni mchoraji tu, wewe ni actor. Hizi vitu zote manze ni collaboration.
Collaborate more.
Yenye kama wewe uko rigid for collaboration, na usitake wewe usaidiwe, then wewe time ya mtu kusaidiwa hautoki.
Yeah, bro, utagrow. Hautokei, man.
Hata wao watachoka kusema, "Hey, wazee tunakusaidia kila siku."
Ni wale cheki inalipa aje?
Wewe
Ah, crazy.
Imagine wewe unaendaga zake free, then wewe time anafaa kuja yako anakuambia hata fare.
Yeah, alafu yako inalipa aje? Ah, man, ni crazy.
Hata kusema, "Manze niko na hii project, unaweza come?" Utanitumia fare. Na wewe umejua umeshaenda kushoot kwake hata five times na kutumiangi hiyo fare.
Ni crazy, man. Let's embrace collaborations, bana. Yeah.
Kisumu, by the way, hii space ya Kisumu, enda Manyatta utapata kuna so many things zina revolve around that na zinafanywa daily.
Daily, yeah.
Enda hata wapi utapata zinafanywa daily. Kwanza mi naambianga wasee, enda pale social hall, si models tu wanaendanga pale social, kuna wasanii, kuna actors, kuna watu wa theater, na wako tu stories zao wamekaa tu nazo hapo.
Mbaya. Kuna wase wanachora, sijui nini. It's a lot, man. Nazo, yeah.
So mi nataka hizi spaces zetu za podcast kwanza ni wao ndo wako na shida kwanza. Juu hata wa reach out wakwambia, "Manze, unaweza ni host?" Mi pengine sikujui, we na ushanijua.
Usha engage na page.
Na content yangu, niambie tu, "Manze, nafanya hii na hii, unaweza ni host?" Sidhani kama tutakataa. Hata we mtu akikwambia, "Manze, nafanyanga hii na hii,"
Bro, mi come through, man.
because unataka tu hao guest.
Mi unajua vile kwanza mi huruka maguest wengine. I'm like, nimeenda, nimekuapproach, nimeenda kwa msee, alafu namwambia, "Bro, tuna love kitu unadu. Tunaweza kuhost kwa pod?" Alafu mtu ananiambia ati share page yako kwanza ni una review nini, bro?
Kama ni corporate, sawa, review, because
Come on, yeah, si corporate, we ni artist, we ni individual, msee. I'm like,
But artist pia wanafaa kujua, manze, publicity ni publicity, iwe ni negative ama positive.
Positive, it's still, yeah, true.
Wewe wacha watu watasema, watu watakujua through hiyo. Wewe angalia kitu maceleb wanafanya huko Nairobi, wewe unashangaa huyu amerukwa akili ama nini? But anazifanya consistent kila siku hadi mzoee.
True.
Na saizi anafanya hiyo kitu, wewe unaona ni kitu mbaya. Gigs ashapata corporates kaa tatu.
Ashapata mbaya. Hey, lakini wase wengine naye wanaenda sana.
Na si wanafanya corporate.
Wase wengine no, wanapata corporate, man.
Sasa wewe unafanya hiyo yako eti wazee, na acha ni review page.
Ati oh, buda yako wewe unakaa uko formal, civilized. Wapi? Crazy.
Kwanza hiyo kitu ina affect industry yetu ya Kisumu sana. Mtu anaona, hiyo kitu nafanya ni poa, but haiendani na mi. Na mimi kuna msanii mai Mosa ananiambia, "Manze, haiendani na branding yangu."
Haialign na brand yake.
Manze ni sawa, but mimi the thing yenye wewe as an artist sahii una work on publicity. Because in as much wewe ni msanii na kuna venye unataka kuwork, but watu kama wakujui, hata watajua unajaribu kuachieve nini. Acha wakujue, then wewe wakishakujua waalign kwa venye vision yako inaendana, wafollow hiyo vision yako.
Inaenda, yeah.
But ukiitwa podcast, we ukishaongea acha ikuwe venye uliongea.
Yeah, we inaweza, yeah.
Acha itumike venye inaweza tumika. But kuna wenye wako very rigid na ideas zao, kama wanaona visions zao. Na ni sisi tuko, because hautaitwa podcast ya Kisumu, ya Nairobi kama hujakuja hapa.
Ya Nairobi.
Unless kuna connection pia uko nayo, ama kuna venye msee pia aliona we kama ama venye uli request akakubali.
Uko nayo.
But ukianza hapa wakuonaona hizi podcast utaambia, "Mazara nilikuwa podcast ingine nikasahau hii.
Gani?
Tunaweza ibonga huku." Inakuwa very easy.
Yeah, so it's crazy, man. Hebu sasa tuambie tuta expect nini hiyo 18th, bro?
18th manze ni kuzuri sana because now it is being the first Tribe Dala experience. The first event.
The first ever live podcasting session in Kisumu.
Yes.
Hii haijai happen.
Yeah, so ni idea fiti tuko nayo. Ni tunataka creatives. By the way, when we were pitching for the event or writing about the event, it was like, creatives, you guys mko wengi,
Show up.
Mkikaa pamoja, ujue nani Oscar ni nani na anafanyanga hii. Because from there, for example, ukikaa, by the way, utapata guest, nisikudanganye.
Wengi. Hiyo na niko sure.
Utaambia tu, "Manze, mimi nakuonanga online, si tupange ka session."
Ka session.
Wewe unakuanga hivi, si tupange ka session. Pia wenye wamekuonanga watasema, "Manze, sinaweza kuja session huko kwako."
So that is what we were trying to do. Let us network tuanze so that next year ikifika, sisi as creatives tuko pamoja in terms of
We're in one pool, man.
Ukitaka interview podcast unaweza come Tribe Dala, ukam huku Ideal, uende huku. Then wewe unataka maybe, because I know they also have content zenye nataka hizi setup tu hata yako hivi. Si lazima watumie hizi equipments, but ishow tu hivi.
Setup tu vile inakaa.
But kama mna rapport na yeye, hata ni ngumu hata kuapproach akwambia, "Si naweza tumia studio yako kufanya hii." Unaona?
Facts, yeah.
Yeah, so hiyo ndo kitu tunajaribu kubuild. Artist wa come together and then we get to network, tujuane, tufanye 1 2 3 pamoja. The next day ikicome, because now by the industry yetu inaamka yenyewe kama huoni.
We zidi kulala, we lala tu hapo.
We kama huoni, we lala tu. Yeah, because but inaamka. Na mi kitu naweza ambia wasanii kwanza wenye wanaimba, manzee wa work on brandings zao. Usikuwe tu wewe ni msanii unauliza, "Naweza kupata wapi?" Hata ngoma yako hauna IG, hauna FB, TikTok siku hizi kwanza inakutrendisha the next 2 minutes usha trend, hauko hapo.
Bro, msee hana hata portfolio.
Mtu anakuuliza, "Nionyeshe hata video moja umerecord na simu," hauna. So unaona hizi vitu zote, ili wewe ndo unafinyia nyota yako because siku hizi platform ya social media.
Yo, mi hiyo kitu Matime mi huona na maguest wengine, msee ni msanii, but hata picha tu ya studio, man.
Hana, Kama hiyo kitu happen, unataka kufanya thumbnail for example, sisi wenye thumbnail.
Hana. Bro, si unaona kushow, man.
Unaambia msee, "Manze nitumie picha ya studio ama picha ulipiga poa tuweke thumbnail."
Nitumie picha
Manze, hana.
Unaingia hata Instagram page ya mtu, there's no quality, no quality photo, man.
Usitoke kutoe. The reason Nairobi wanatushinda, manze, wale watu wanashaelewa showbiz ni
Ni nini, yeah.
Every month anajua hata naenda photoshoot ngapi, ili tu ikuwe hapo kwa page yangu, hata kama ni collaboration na studio ni hata kama nafanya free marketing for them, but ukienda kwa page yake, manze, utapata kitu unaona, hautakosa.
Moja.
So Kisumu hiyo ina lack. Kuna reels wanatengeneza hata kama ni na simu, hata kama wame hire tu photographer amtengeneze reels. But you know the reason nasemanga pia the business community ama watu wanafaa tu kuappreciate Kisumu watupatie chance, because akikuja page yako
Chance, yeah. Aoni, aoni, man.
anashindwa sasa unataka kunifanyia kazi na wewe mwenyewe page yako haina kitu.
Aje. Wewe mwenyewe hujifanyii kazi.
So nikasema, those are some things zenye nafanya watu Kisumu, the people who should be appreciating their craft hawa appreciate. Because saa unataka kuni market, ni show venye unataka kufanya ama unafanyanga aje, so that nione kama mimi, because by the business are very critical and they are very keen. Wanasema, in as much unataka kuni market, umekuwa ukifanyanga nini?
I also need value for my money.
Na pia unaifanya sawa, unaifanyanga aje?
Aje.
Is it how I want mine to be done? Ama kama anakwambia, nifanyie kama hii ama change hivi. Unaona, at least uko na something anaanza nayo. But hauna anything yenye msee anataka kupatia job anaanza nayo.
Anaweza review, yeah.
So mi nawashow, hata kama ni kuspend, spend, create that portfolio. Because without that portfolio, manze, hata kazi hautapata. For example, nilikuwa naambia DJs, hata DJs wangu, manze, angalia hao ma DJ wanapata gig. Wanafanya nini? Akienda club lazima kukuwe na video yenye alikuwa hiyo club, venye aliinteract, venye aliingia, venye aliishia.
Kwanza P Scratch ni wa mambwembwe.
Mbona mnadhani mbona P Scratch anapata hizo gigs? Mimi nilianza kuambia watu so many things Tribe Dala tunafanya, tuna copy wengine because wako successful in doing that.
In it, yeah.
So kama wewe ni DJ na unataka kupata gigs, enda ucopy P Scratch. Si unasemanga sasa shida ni wewe unamchukia venye ana Wewe enda ucopy kitu P Scratch anafanya.
Anadu, yeah. Unatumia the wrong energy, msee.
Enda ufocus, oh, anafanyaga hivi akiingia club, before aende club anafanya hii. Acha nianze kufanya, si probably saizi kila mtu ako na beshte yako na iPhone. Si lazima ufuate kamera.
Ama unajua mtu mwenye
Mtu anajua, Enda mwambie, "Manze, nataka tu 30 minutes ya beshte yako.
mwenye ako na.
Akuja ni record nikifanya hivi na hivi."
True.
So utakuwa una build
Pole pole tu.
For example, sasa MC Gogo, yeye hufanya nini? Unataka kuwa hype mnoma.
Hype man, yeah.
Si, because ukiingia stage bro, upewe mic unakuanga hype mnoma. Evidence tu ndio hauna. Ni evidence hauna. Si ati Gogo ni mnoma kukushinda.
Una evidence kwa karatasi.
Ni wewe uko unacheza evidence. Hutaki kuweka evidence kwa watu waone wewe ni mnoma.
Watu waone ni nini unadu, yeah.
Fanya hivyo. Utaona in the next 6 months utakuwa, "Oh, okay, kuna huyu hype man mnoma anakam."
Ni hiyo showbiz inafanya watu waanze kufollow huyo Ogogo because wanajua, acha tungoje next time Atadu nini?
Atadu nini? Yes.
Acha tungoje next time. Hii ya last time alifanya nini?
Atafanya nini?
So watu wanamfollow kuona hiyo.
Hizo Hizo vitu anadu.
Wewe uko hapo.
Wewe uko hapo una hate.
Wewe una hate na unangoja.
Na umejificha.
Manze, toka. As an artist saizi, mi huona hadi maartist wameweka private page. Unaingia Instagram unapata msee
Na ni msanii.
Ni msanii. Manze, unaficha nini na unataka kuwa public figure? Hii maisha ukishaamua wewe ni public figure, kuwa public figure.
Enda tu na hiyo route.
Hata comment mtu amefinya. Finya kama imeumana, but sasa umefinya tu comment daily.
But hata unafinya mbona, man? Acha watu waseme kitu wanataka kusema. I'm like, words ni words tu, buda.
Wewe as an artist kuwa na ile personal development, hata waseme nini, isikufike kwa head.
Nini? Mi bado nitafinya.
Because engagement kwanza social media ni hizo comments na hizo kutusiwa.
Nitafinya. Hawaangaliangi ati gani comment gani ni mbaya, gani ni mzuri.
Wanaangalia tu watu wamecomment.
Au kama ni 608 comments ni 608.
Hiyo ni content fiti sana, ili engage na watu. So fanya hizo vitu, do those things. So kwa Tribe Dala Experience tuna build hiyo culture ya let's have our own space, let us be together, because in as much hamuoni value ya Tribe Dala ama Ideal, but mkiembrace wana exist na mwanze kupeleka stories zenyu hapo, that's how we can build this community ya creators in Kisumu.
Wana exist,
Because all along imekuwa we are competing. Hii game si competition.
Bro, if we've been competing all this while and it's not working, mbona tusijaribu kitu ingine different?
Yeah, collaborate.
Yeah.
Because by the way, Kisumu watu wana compete.
Compete vibaya sana.
Me have seen people wako na potential and some of them I even tried to work with them in Tribe Dala. Mtu ako na potential hadi wewe maybe yeye haoni, but wewe unaona tu, as a creator, unaona tu, manze, huyu msee akiendelea na hii kitu in the next 2 years, hata yeye atakuwa a star mwingine hata hataelewa.
Wazimu.
But unapata mtu ameanza kuchoka, amechoka, amechoka, hata pengine yeye haoni value ako nayo, but wewe ushaona hivi. So sometimes mi listen to people. Ukiniambia, "Manze, Tribe Dala, mkiweza jaribu hivi, inaweza kuwa poa. Mkiweza jaribu hivi, inaweza kuwa," because there's a time, sijui kama uliona, tulianza kuhost Kisumu artist, influencers, watu wako popular pia. Sijui uliona.
Mulianza na nani, Frank Doso, kina nani,
Doso, tukahost na then someone who produces for, anaproducia nini, 97 Podcast. Anaambia, "You guys," unajua yeye aliona podcast yetu kama 97 Podcast because anawaproducia.
Huo ni nani? Regan ama?
I think ni Regan.
Yeah, Regan nilisoma na yeye actually.
Alinitext, Tulikutana tao hapa tu, akaniambia, "I know you."
DJ.
Nikamwambia, "Unanijua aje?" "I see your podcast." Kwanza aliniuliza nani anawaproducia. Nikamwambia mimi ndio nafanya production. "Hey, unafanya kazi poa.
Fiti, yeah.
But naona mmeanza kumess kitu. Mmeanza kuhost, but mnafaa kubuild platform yenyu.
First, yeah.
Naona mmeanza kuhost host watu na najua wanaona nyinyi ndio wanawajenga." Na yenyewe ilikuwa imeshaanza kukaa hivyo for hata for us.
Kwa akili,
Kuna wenye tulikuwa tunaona wanaona ni wao.
Wana feel ni, si ni juu yangu ndo unapata hizi views.
Bila wao ni kama, so akatuambia, "Manze, you guys, kama mngekuwa poa, mngefocus kubuild hiyo fan base yenu. Hata kama ni watu 200, but ni watu 200 wenye mkitoa kitu ni watu wenu."
Wata watch, yeah.
So then when I came back, nikashare na some of the members, nikamwambia, "Manze, tuna host, which is a good thing because tunapatia artists."
Wase platform,
But wengi wao hata nyinyi mmeona wanaona ni wao ndo wanakuja kutujenga hapa. Huyu jamaa anaproducia alituambia, "You guys, mkuwe tu consistent na nyinyi hadi watu wajue Tribe Dala ya kila nani na ni nini na nini na nini, so that mkianza kuhost, hata guest akikuja show yenyu na abonge ufala zake,
Nani, yeah. Ana feel mko at par.
Huyo guest akibonga tu fala, si ni nyinyi mnaona ufala, ni yeye anaona hiyo nini yake." Because ilikuwa like saizi mtaleta guest mwenye ana hype vizuri, the next time mlete mwingine, watu watasema Tribe Dala wanabore, hawatasema guest alibore.
True, ina make sense, yeah.
So nikasema okay, but then we listened to him, then we stopped hosting, tukabuild. Sasa hapo ndo tukaanza kubuild sisi to hii point yenye watu wanajua, okay, so Tribe Dala ni hii na hii na hii.
Na hii, yeah.
So that hata tukianza kuhost sahii, na I'm sure tukianza kuhost utajua nani alikuwa hosted hapa, si eti alienda kubuild.
Kubuild, yeah, true.
Alikuwa hosted na alishare hii na hii.
Ina make sense.
So hey, hapo huyo msee alinasema alitusaidia vinoma because sisi tulikuwa na ile hype, manzee, We can host people, we can have people from Kisumu on our podcast, na ishike, na ishike. Then akaniuliza day moja sasa kama hamna maguest.
Piga show. Mi husema tu piga, walai.
Kama hamna maguest.
Ukuwe nayo hauna, we piga show.
So alituuliza watu washazoea nyinyi mna host guest kila time.
Mna hosting, yeah.
But nyinyi si wale mna host kila time. Nyinyi pia mko na stories zenu.
Story zenyu, yeah.
So mkizoea watu kuhost, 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 na nyinyi hamna stories zenu.
Host, kuhost, kuhost, yeah. Zenyu.
Ile day mnaanza kuhost.
Actually Oh, yeah. Na get point ya huo msee.
Ile day mnaanza kuhost hivi hamna guest, mna bore.
Hamna story ya kupiga hiyo siku.
So hapo alitusaidia.
Crazy, yeah.
So Kisumu Tribe Dala Experience ni yenu. Mafans mkam pia the artists. Mi nalilia sana artists because I know what you guys are going through.
Wasanii. Through, yeah.
In as much mi siimbi, but najua kitu mnaendea. Kwanza Kisumu artist, in as much tunafanya hii Tribe Dala Experience itulete pamoja, because next year I also have some plans nataka kujaribu na artist. Because if we can work on branding ourselves together, ikuwe tu collaborative work.
Tukue tu together. Manze, me, that's why actually siku attending hii Digital Association, sijui ni Society of Kenya. To me hiyo kitu ilikuwa inakaa tu works from the, yani ilikuwa inanikalia tu from the onset tu yani.
Kwanza hata mi nilienda mi nilienda because me I will doubt you, but I will be there.
I'll give you a chance. Ni impress.
Kama impress me. Because by the hata huko niliboeka venye nilikuwa huko. You know, there is something watu waelewangi hata about YouTube monetization. Na hata ilikuwa challenge yenye mi nilishalearn hadi nikasolve, but I asked them knowingly. Nisikie jibu ya watu legally because sawa, nyinyi ni big creators, mmeshakuwa kwa industry for a very long time.
Mmekaa hapa nini nini.
Can you solve this issue? Because hapa kwa hiyo audience najua 80% of these people wana struggle with this monetization thing.
Hakuna mtu asha monetize hapo hivyo.
Ama wamefika hata na wajui, ama wako na hiyo challenge ya copyright nini. Niliuliza intentionally to get answers from those people, but hawakuwahi sema. Ilikuwa like walinipeleka back and forth until hata I'm sure audience walikuwa confused, but ilikuwa very straight thing yenye mimi ningepewa, ningeuliza hiyo swali hapo, ningewajibu tu niwaambie, manze, mfanya hii na hii na hii, na hiyo copyright maybe utailenga ama nini, ama unaweza claim, but hata wao wenyewe So that is why I knew you guys mnadhani sisi ni mafala hapa, ama maybe you guys, but mi hata nikwambia wasee, hawa watu wanatengeneza do.
They don't know. Ni do tu, man.
Because huwezi niambia umebook Acacia, tunakula free, hii do imetoka wapi?
Sasa walikuwa wanakula do. Wapi?
Na ndio mna build association.
And then now, mkisha build association yenyu, ndo sasa mnakumbuka, oh, kumbe Kenya ikuagi Nairobi peke yake. Wacha sasa tuende Mombasa, acha sasa tuende Kisumu. Aya man, mi ase ilikuwa inanikalia tu kiosk fulani, but maybe through hizo nini tukiwork together kwa hizo ma collaboration, let's do something different for Kisumu.
Because najaribu kuangalia artist wetu ni wengi sana, wako na wana produce kwa studios, but ngoma zao zinafika tu hapo studio na mabeshte zake wengine wachache. They also don't utilize social media vizuri. So nataka after Tribe Dala Experience, sisi artists, bora tuko creative space, tukuwe na platform na spaces yenye tunaweza organize hata events zetu as an artist.
Zetu, yeah.
Tuseme hapa tutakuwa na rappers, tutakuwa na, hata kama ni event ni ya rappers pekee.
Alafu tutumie tena pages zetu ku push out your content.
Kumarket. Tuseme tu hii event ni ya rappers. Tunataka rappers wote mkam, tufanye shughuli yenu. Then tukitoka hapo tuende kwa wenye wanaimba. Nyinyi tunatengeneza event ni yenu, mkam tuite audience, tufanye tu shughuli yenu. Ni nyinyi ndo tuko la nyinyi.
To show up for.
Hata kama zitakuwa tu pro bono tukianza, zitakuwa free, hata ulipi we msanii, but kupata tu hiyo chance yenye unaanza kushowcase art yako to an audience, itakuwa like tumeanza kuwork together, because branding ndio inafanya, by the way, hata artist wetu wa Kisumu hawapati gigs.
True.
They are good artists, hata mimi nimeona yenye hata ni big, kuna wenye wameshakuwa big. Na there is something I want you guys also to check. Utapata there is that artist mwenye ashajua niche yake, ashajua nini anataka, ako consistent on videos ana post. Utapata kama alipost this week na alipost hivi, next video iko almost the same, hakuna quality ata reduce, either ime increase.
Juu amejua hiyo ndio ina work for him.
So utapata hivyo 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 hivyo. Then kuna sisi, kuna mwenye ata brand this week, next month ameanza kupost na filters tena. Unaona?
Hakuna consistency.
Hakuna consistency kwa kazi yako. So hiyo branding, artist wetu wengi they are not, hawapenyi juu Hawajajibrand. Unapata hata na hiyo nini, profile photo yenye professional. Yani watu wako tu wanajua tu mi ni msanii.
It's crazy, man.
So hizo branding, if we come to, I know shida, challenge inaweza kuwa moja ni financial challenge, but I know if you all can come together to work on branding za Kisumu artists.
Yeah, and then hata kama ni kuapproach corporate, let's approach them kama tunajua we in a pool. It's easier to work with them, yeah, than mkiwa ati huyu ameenda leo, huyu kesho.
Unajua tukiambia, huyu ameenda Kesho. Imagine tuunde event ya rappers, tutafute hata Red Bull, for example. Najua nimewapatia pro bono. Hata hao big corporates tuwatafute, tuambie tuko na event ya Kisumu, mkuje mtu support. Hii event ni ya rappers na ni watu wa Kisumu tunataka, na tumeipush hadi wenyewe, this is the idea.
It can work, For our brand and everything, yeah.
It can work. Do you think they will not?
Wanakam, man. Watakuja.
Angalia hata hizo rap battles zinaendanga pale Nairobi, ama hizo challenges zinapelekwanga street, unapata imesponsiwa na corporate ingine. Bro, those people from that corporate either wana make money ama wamepartner. There's something both parties inapata. But Kisumu hatuwezi ipata because first hatuna audience. Hakuna mse anakujua. Unajua yule msanii Nairobi ashapata audience fiti yenye corporate iko sure ikimpa hiyo partnership watapata kitu wanataka.
Fiti, yeah.
But Kisumu ili tupate hiyo lazima tukuje wote so that tuanze kubuild hiyo trust na corporate from a group perspective before tuende individual perspective.
Individual, Yeah. You know, wakisha kuwa na hiyo trust, ah, bro, things will be easier.
So Tukicome together to build hiyo rapport yenye wanajua yenyewe Kisumu tunadharau hawa watu bure. If they can collaborate, waweke event ya hii na hii na ikuwe full day na ikuwe organized vizuri, bro, tunapata corporates because they are everywhere. They are here.
Na wako na budget ya marketing.
Wako na Budget ya hiyo marketing na kufanya hizo event. Ni tu wanatafuta, do you have the right idea to fund? Kama idea yako haiwezi fund,
Will you give us our value for money?
Yeah.
Yeah, so crazy.
So hiyo ndo tunajaribu sana. Hiyo collaboration ndo tuna work on hii Tribe Dala Experience.
Yeah, so
Ideally next experience inaweza kuwa different thing yenye si, but we hope Kisumu creatives wa come together on that day, tuanze kubuild connections together, because pia watu hawaja connect hii town.
with time
That is why there's so much hate. Kuna mtu anaonanga tu umepost, hata hajui stress gani unapitianga huko.
Unapitia.
But then angelewa hiyo stress, angekuja sema, "Manze, hapo kudos."
Yeah, hapa, man, you're doing a good job.
Because watu waelewi, that's why they are hating, because if they are doing something yenye pia ina stress, haizi hate because anajua, wazee, huyu jamaa ametake time yake hapa.
Amepitia. Amepitia. Yeah, so it's crazy. So on the 18th, which will be on a Thursday, tupatane wapi? Adasa, si ndo?
Yeah, Adasa Lounge.
Adasa Lounge iko Mamboleo. Think unaweza wapatia directions ndo asipotee, man.
So Adasa Lounge iko Mamboleo. Kuna Mamboleo Mart. Si kitambo ilikuwa known to as Kajulu Mart. Iko hapo Mamboleo Mart. By the way, unapita tu Club The Place kidogo, kitu 100 meters, then opposite. Kuna, by the way, hiyo Mamboleo Mart is the only big supermarket naweza sema iko Mamboleo.
Mamboleo, yeah.
Na iko directly opposite Everest Hotel. Adasa iko tu hapo nyuma yake.
Sherehe inaanza saa ngapi?
Sherehe tunaanza the podcast sessions, the rap battle. By the way, tuko hata na twerkers. Umeona hiyo? Kuna twerk competition.
Walai.
Tumeweka competition mbili, rappers.
Mumewatoa The Place mkawaleta.
Tunawaleta live live.
Mumewabeba hii side ingine.
Tumewaleta live live. So kuna competition ya twerkers. Wenye mshindi atapata award and then the best rapper pia atapata award. So hizi ndio na live podcast sessions zitaanza mapema kitu 3 hapo so that tuzipeleke ikifika huko masaa 1 magizani.
Sasa tuanze kutwerk.
Program tunaenda kutoa before Wednesday that watu wajue ni saa gani poa na yeye kufika. Kama anataka tu kuona the twerkers, ajue ni saa ngapi. Kama anataka kuparticipate kwa live podcast session, ni saa ngapi. Kama pia anataka kuparticipate kwa nini, kwa rap battle, aone rappers ni aje. Pia. But niko na challenge sana. There's this opportunity ya rappers. Wewe usiangalie ni do unakuja. Angalia unakuja platform. Na, because tumetangaza bana hadi unajua rappers, we ni best yangu, we ni rapper. But mbona huja sign in ukuje rap battle? Unangoja nini? Because by the way wamenyamaza. That's why nakwambia kuna watu wako na talent hii town.
But
they don't know where to go, what to do. This is a chance for you, in as much you might not be the winner. But watu wajua Unakwanga.
Show up tu.
It is not about the winning, it is about the process. Sawa, mi nakwanga rap hata kunanga platform nini. Na ukiona hata hizo video zinapost, unaona Rich Kent, by the way hapo ndo tumepatana na Rich Kent.
By the way, ukiangalia event yetu is more of collaboration. That's why hata nilikuwa na reach to you. Because podcast si story mob. Nataka tukae pale tubonge.
Yeah, true.
Challenge nilikuwa nayo ni hiyo rappers sana. That's why nilitafuta msee ashafanya rap battles mingi. Nikatafuta Rich Kent. Ambia Rich Kent, unafanyanga 10 mic 10. Why don't we collaborate to host? Because mi hata nikihost sijui.
Wewe si rapper, bro.
Hata mi si, Rich Kent ni rapper.
Anasema wewe zijua the inner workings, nini na nini.
Yeye ni rapper kwanza.
Yeah.
Ya pili amejaribu kufanya hiyo rap battles. By the way, huzifanya sijui kama na 10 mic 10.
Yeah, nimeona 10 mic 10.
Amekuwa akizifanya. Mbona tusicollaborate na Rich Kent na kuja alete hawa rappers na being anajua ashakuwa na experience with this thing, aifanye. Hivyo ndo tulibuild. So tuna hope you rappers mkam.
Yeah, show up in numbers, yeah.
In as much you might not win, but this is an opportunity for us to get started in that direction.
Crazy.
Yeah.
Yeah, man. So tukimalizia unaambia tribe yako nini?
Yo, Tribe Dala. Tribe mates, by the way tunawaitanga watu wetu tribe mates.
Yeah.
Yo, tribe mates manze, on 18th tuko na sherehe. Vibes and inshallah. Msikose kukuja because this is the first experience we are having, and for me it is one of a kind in a way. Tunajaribu to work together as creatives na to build a space for us.
Yeah.
Tusipo build this space for us, nobody is going to build it for us. So tuanze na sisi to support hii event, and tukifaulu hii, najua by next year zingine zitakam. Kisumu as a county or as a city imesha embrace the culture of events and hizi masherehe. So ni sisi ndio tuingie to find how do we get our cut from it.
Yes.
Because unaona events mingi zinakaa vitao na wanapata.
We want our piece of the pie, man.
So hii ndio process ya kwanza tumeanza nayo. So mkam tusherekee. Na and you tribe mates, tribe mates, tribe mates. Tribe mates ni wewe fan wetu, wewe mtu unatusupport, mtu umekuanga na sisi kwa journey yetu. Na hata sisi wenyewe ni tribe mates within ourselves.
Yeah.
Mkam kwa sherehe, mkam kwa event yetu, na tuzidi kusapotiana. Kama uko na story pia umetakanga tu kam kushare. Spaces ziko. Hata leo tunaona mimi nimekuja kushare yetu hapa Ideal Podcast.
Yeah.
Let us work on that so that kashike. Kashike.
Yeah, crew. Utaambiaje Amor?
Keep it up, manze. It's the spirit.
Na mimi nimeshangaa nyinyi hamna maswali, man.
Si tunapenda, manze. Maswali?
Hiyo yenye yako moja yenye uliweka ni gani?
Gani hiyo?
Yenye ulikuwa unaningoja nayo.
Oh, swali. Azi, actually, mi huwa naipata very hard kuuliza creatives wako na the ideas kama zako. Because kitu nataka kuuliza, already naona usha explain hata hapo ndani. Yeah, unaona.
Oh, na wewe ndugu.
Mi, okay, si swali. Ningetaka tu kujua more about journey yako na Kisumu Culture.
Oh, hey. Okay. Ni sawa. What exactly? Ama venye kulienda?
Okay, venye group ili evolve.
Oh, hizo process zote.
Kwa wangapi?
Oh.
The specifics of maybe, okay, you said the reason why wewe ulitoka huko. But from the whole experience, is there anything yenye unalearn yenye unaweza sema ndio ina prevent Kisumu creatives kugrow?
Oh, growth. Yeah. Yeah, by the way, my experience with Kisumu Culture, though pia nili experience huko Tribe Dala yetu. Kisumu, first thing inakwanga working with people ni ego ya kwanza. There are those in a group wana feel they know it all. And when they know it all,
They know it alls.
So when they know it all, wakikuwa in a position yenye wao ndo wana lead the program ama the project, inakuwa very hard kwa wale wenye wamekuja kulearn na wamekuja na ile mindset ya let us learn together. So utapata umeingia kwa space yenye wewe uko na idea which can work very well, but mtu ana lead the project ama mwenye project anajua yote ama akupe hiyo chance ya kuexplain kitu wewe unataka.
Yeah.
So hiyo ilikuwa challenge pia, for example hata hapo Kisumu Culture kidogo.
Is it that all creatives wako na hiyo mindset ama ni Kisumu?
No.
Because hata mi nimekuwa na Kisumu Culture actually.
Oh, wewe pia umekuwa huko?
Eh.
Ah, lini wewe? After nimetoka ama?
Recently tu, ni this year. How many months ago?
Huh?
Kitu, was it Feb ama ni March?
Around May hapo hivyo, I think.
Yeah.
Oh.
Tulimeet. Yeah, by the way, we had meetings. We Talked big things zenye tunafaa kufanya, but none of it ever came to so tulikuwa mimi, Jamie na some guy anaitwa Yogos.
So it's crazy, man. Hivyo ndo vile hiyo kuwa.
So hiyo ni one thing I know. Hata wewe you can confirm that. Kama hiyo, like umekuwa in a space like that, hiyo mambo ya knowing all and not giving the people and something pia ina affect you want to work with people.
a chance to
You have to learn the people. Jua huyu akikasirika.
Even ndo vile ana behave na ujue vile unaweza
Nini, venye unaweza manage hiyo.
And then also kitu yenye pia wase wanafaa kulearn, when you're working with people, kuna wale watu, if it's a huge team, kuna wase wenye wako vocal au wataji express, but kuna ule mwenye akona ye yuko tu, yani ajui aji express aje, ajui but akona idea, yeah.
Itabidi tu umetafuta, But then that thing happened. Tuki recruit the girlies, kuna dem alinibamba sana. Ye kwa akili yake after the meeting alijua, sijui alijichukulia aje by the way. Hata itabidi nitamuuliza after this session. Kuna venye alishajichukulia, maybe based on venye mademu wengine walikaa, maybe aliona, hapa sitaweza. So venye nilimwambia we've also selected you, alikuwa like, hey, kuna venye kuna comment alisema.
Kweli.
Then ikabidi nimuulize, mbona umesema hivyo? Mimi nilikuwa nangoja tu mniambie haiwezi.
But at least alishow up, man. At least alishow up. Yeah.
So I was like, oh, kuna venye wewe ulishajichukulia. But the fact that alikuwa alishow the real her after hata venye amepata amekuwa confirmed.
Ni wale mi hata nilikuwa najaribu tu.
Yani kuna venye alirespond yenye ilikuwa very nice. Yani
Ilikubamba, yeah. It caught your
because alikuwa like, I mean, hii kitu nayo siwezani ama venye nimeona grounds, maybe with this reason sitachukuliwa. But amekuwa very vocal tangu amekuwa very vocal, anashare ideas, anyamazangi.
Yeah, kuna wasee ka hao, man.
So for me ilikuwa like the reason ni select like what ilikuwa like, imagine hii mind yote ninge, because huyu ni msee akiona mess hata nyamaza, atawaambia tu, manze, hapa na mnaenda mbaya.
Hapa tumechoma,
Because hata ficha venye ana feel. So Kisumu hiyo ina happen sana. Hiyo like ego, msee anajua vizuri anaweza kuhelp, ni anaweza kuhelp.
Yeah, people are so egocentric, yeah. Alafu plus I feel like watu hawana ile trust. Yeah, because wewe unaweza kuwa na idea. For me, na mi hiyo ndo kitu wana push, man. Me, I believe in growth as a team. Yeah, but kuna tu mtu tu yani wanaona tu ni individualism. Yeah, hii vision mi, hii si dream yangu, hii si goal yangu, so
So hiyo ego ina come in, like msee anajua ni yeye anaweza kubuild, but hakupatia hiyo chance ya kukubuild.
Crazy.
And that one also, I think ilikuwa one of the things ili affect Kisumu culture, because in as much me nilikuwa naingia, I had the equipment, I had the know-how and I was learning. But by then nilikuwa amateur kabisa. But there are people wenye walishakuwa in the game, wenye walijua exactly venye maybe ideas zinaweza kuwa implemented.
Implemented, but they don't want to share with you.
Or they are taking long to implement. They are finding excuses to not implement the idea. Because I think that is one thing pia ilifail TY. And one day maybe mkimhost tena, mwambie tu afungue roho, atawaambia.
Reality, yeah. Bro, to be honest, Kisumu culture sahii imebaki tu kuonyesha mamodels
Chakula.
So anafaa acome into realization that Kisumu culture is a big thing.
na chakula, yeah. And it must work.
Na if he really wants the idea to work, ye pia aanze kutafuta who to collaborate with and people he can trust with these projects na people he can work with. Because without that, atakuwa na hiyo idea hadi hata yeye atachoka nayo. It was a very good idea. Kabisa. Mi nilimtii. Hata before nitoke, nimwambia, manze, you know, mimi nakwanga honest. You will hate me for my honesty. Me and Jamie, we called
And then mentioned the original idea Venye ilikuwa.
venye ilikuwa. Aifanye venye aliipanga. Au venye ilikuwa we were to do ona hizi films. By the way, I'm very passionate about film.
Film, yeah.
Being on screen or directing.
Have you engaged with this guy? What's his name? He's a big filmmaker in Kisumu. Adongo.
Udongo Robi.
Not Robi, not Odongo Robi. This other guy.
Adongo, the one who produced Tek Tweta.
Yes.
Tunajuana.
Nick Adongo, yeah.
Tunajuana. But sasa venye nilianza kubuild hii Kisumu, hii Tribe Dala, Sijapata time ya kucome back to film.
Tribe Dala, yeah. to film. Yeah, it makes sense, yeah.
So tunajua, ananijua, namjua. Hata launch yake nilikuwa, nilido some interviews there because I love what they're doing. And by the way, there are people wenye nilikuwa naangalia nikikuwa filmmaker, ni hawa ndio people
You are looking up to them.
So Kisumu Culture ilikuwa ifanye films, hizo vlogs, hizo ma documentaries, hiyo time. So those are things zenye ilikuwa zifanyike. Na now that I also had things as a podcast, we were also to do some podcast, some interviews. Kisumu Culture is more like what Tribe Dala pia inafanya.
Inadu.
Na pia
About to ask about hiyo pia juu nimeona nini, your content na direction mnatake ni more or less the same.
Because that's why nakwambia mi venye wali reach out, I already had the idea.
Yeah, juu unaona minds kuna venye
Like nilimwambia, but I told Maganja, I'm also trying to work on this. But if you can start with you, because yako ni kama imeshaivana.
Ishashika, yeah.
Ni idea, but I was there from the idea ime exist, but hakuna kitu imeshafanywa.
Fully.
Hata the first meeting I was there. But hata tulikuwa na hadi Rich Kent. So hata Janice was there and Yasmin was there. There are Shem, yeah, Shem was there. There were people. So the idea was like, manze, hii kitu inaweza work, why not? So venye ilikataa, mi nikasema mimi si mtu wa kungoja vitu.
Bro.
Mimi nifanye, ni learn nikienda.
Songa nalo.
Watu ita fail, fail, ita fail, fail, but tunasonga tukilearn. So venye ilikataa, mi nikamwambia, by the way, you know, I told you mi nimetakanga kuwork on kitu kama hii. But kama hii inakataa, mi nitaanza from zero. In fact, the idea is not is not even planned, but nitaenda nianze nikiplan the idea hivyo.
Build your own, man.
That is how it happened. So that was the idea ya Kisumu Culture, for example. Venye me I was told this is what we are going to do. So venye tulianza kufanya, nikaona ikaanza kwenda not what we had talked about.
Mrama.
And now the ego part zenye zilianza kukua na the attitude yenye ilianza kukua hapo. And somehow they know it all. Ili affect. And because I will call some people and ask them, oh, do you know about this? Anambia, mi pia sijui. Then tuko team. How don't, we hujui, mi sijui, na inafanyika.
Vitu zinawaka aje.
So inawaka aje? By the way, I take time before I react. Utakuwa unaona ni mess, unafanya kila kitu, but nimenyamaza tu kafala.
But ukilipuka.
Nalipukanga once na so ili happen hivyo. But TY work on that idea. Work on that idea and make it what you had thought about. Make it like venye ulifikiria the original idea.
Acha ikue, ibaki kuwa hivyo.
Na work on it, because unajaribu vitu mob ni sawa, but that originality yenye ulikuwa nayo, ai.
Focus on that one.
Yeah.
Yeah, crazy, man. So to our idealist, tupatane 18th Adasa Lounge. Tutakuwa hapo Tribe Dala Experience, man. Something we won't miss out, bana. That's episode 65, man. We're out.